Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala rasuli Muhammadin wa Muhammadu aslul kalima hamida. Hadha fi'lu thulathi almujarrad. Fazida fihi almimu litakthiri min jinsi fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara hamimida. Thumma futihat litamami binai fasara hamamada. Fazida fi thumma uskinat mimu lula lian yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara hamada. Thumma udghimat mimu fi lmimi fasara hamada yuhammidu tahmidan. Wassalatu llahi ala rasulina sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inshallah ndugu zangu, sasa naingia rasmi kwa ajili ya kuweka maswali yangu matano kwa ndugu yangu Sheikh Jamada ili aweze kuyajibu maswali hayo. Lakini ili niweze kujenga vizuri maswali yangu kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa, lazima kwanza nitoe maelezo kidogo kwa ufasaha zaidi, ili kadhalika niweze kupata msingi madhubuti wa kujenga maswali yangu kwa utaratibu uliokuwa sahihi. Ndugu zangu, moja katika kitu ambacho napenda kuwapeni tahadhari ni yale maneno ya ndugu yangu Sheikh Jamada aliposema Yusuf Diwani hajajibu chochote. Haya maneno au hajatoa hoja yoyote, kwa sababu amepandia kupitia katika vitabu vyangu vile ambavyo nimetuma, lakini kadhalika hatujaona chochote zaidi ya kuja kufundisha lugha. Mimi niseme ndugu yangu Sheikh Jamada, haya maneno yatazame vizuri. Na mimi sishangai sana kuzungumzwa hayo maneno, kwa sababu ni kawaida ya ndugu zangu hawa kuzungumza hivyo. Yaani we toa utakachotoa, sema utakachosema, toa aya utakavyotoa aya, fafanua utakavyofafanua. Ni kawaida ya ndugu zangu hawa kusema hamna lolote. Hiyo ni kawaida kabisa, wala ni vitu ambavyo havishangazi, hasa kwa sisi ambao tunajua mara nyingi sana tumekuwa tukikutana nao katika mijadala ndugu zangu hawa. Kwa hiyo hatushangazwi na hicho kitu inshallah. Lakini kadhalika kitu cha pili ambacho napenda kutoa kama tanbihi wakati nakwenda kutengeneza msingi sahihi kabisa wa kujenga maswali yangu matano ni kwamba kuweni makini sana ndugu zangu, sio kila kitabu kinachopigwa picha na kikatumwa humu maneno ukaambiwa haya ni maneno ya Mtume, ukaambiwa haya ni maneno ya sahaba, ukaambiwa haya ni maneno ya tabi'i, haya ni maneno ya atba'i tabi'ina, na wewe ukayabeba kweli kuwa hayo ndiyo maneno ya Mtume au kweli ndiyo maneno ya masahaba au kweli ndiyo maneno ya tabi'i au atba'i tabi'in. Kuwa makini sana sana sana. Na hili nitalidhihirisha hapa wakati nakwenda kujenga msingi wa maswali yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali ifuatayo. Ndugu yangu Sheikh Jamada aliweka humu vitabu, lakini na mimi vitabu alivyoviweka nilivichambua kilugha, nikamwambia hujayaelewa maneno ya hawa wana wa vioni, hasa al-Imamu Tabari. Baadaye akaja akasema hapana, akatoa baadhi ya aya, baadhi ya maneno, akasema wewe ndio hujamuelewa al-Imamu Tabari. Hilo alileta katika hali hizo. Nitakuja kulichambua kidogo ili nipate msingi sahihi wa kuweza kuuliza maswali yangu. Lakini kadhalika akaleta ushahidi mwingi sana akidhani kwamba ule ushahidi alioleta ni ushahidi madhubuti sana. Lakini mimi nilimwambia toka mwanzo ndugu yangu Sheikh Jamada ya kwamba ninachokifanya mimi naangalia pumzi yako. Sasa sijui alihisi kwamba kuangalia pumzi maana yake ni nini. Nilikusudia kwa maana nitaangalia kile ambacho utachokuja nacho, basi na mimi inshallah ndipo nitapata utaratibu uliokuwa bora wa kupita mahala palipokuwa pazuri kabisa. Ndugu zangu, chukueni tahadhari kubwa mno kutokana na hizi zinazoitwa dalili zinazoletwa na vitabu hivi. Kwa mfano nitaweka dalili hii alafu nitolee maelezo, kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndipo nije sasa niingie katika msingi sahihi wa kujenga maswali yangu matano kwa ndugu yangu Sheikh Jamada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nataka nikuonyesheni namna sasa ya kuchukua tahadhari kutokana na ndugu zetu hawa, kwa maana kutokana na al-akhi Sheikh Jamada pamoja na ndugu zetu hawa, namna ambavyo wamekuwa wakileta wanazoita dalili. Angalieni hatari yake sasa hapa. Hili ni jambo la hatari sana. Alituma ndugu yangu kitabu kinachoitwa Al-Ulu cha al-Imamu Dhahabi. Sasa hapa naomba twende vizuri ndugu zangu, mtabaini katika vitabu hivi vina hatari, yamechomekwa maneno, tena ni hatari sana sana sana, maneno ambayo haya yaliyochomekwa ni hatari katika afya ya dini yako. Sasa leo ukibaini kama kuna watu wanachomeka maneno katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad au katika athar, wanachomeka maneno kwa malengo yao yaweze kwenda, hao watu ni kuwaogopa sana, hao watu ni kuchukua tahadhari kutokana na watu hawa. Tazama, al-akhi alituma maneno haya katika ukurasa wa 526 kama sijakosea, kwa sababu mimi natumia hivyo vitabu vyake kwa sababu ni bunduki ambayo inafaa kumuuia yeye mwenyewe. Maneno haya alikuja akayasoma, kisha baada ya kuyasoma mimi nitakwenda pale tu mahallu shahid. Qal, akasema hivi: man ya'budu Muhammadan, yoyote yule ambaye anayemwabudia Sayyiduna Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tayari amekufa. Wa man kana ya'budu Allaha, na yoyote yule ambaye amekuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha fi samai hayyun la yamut. Tena kwa kutilia mkazo kabisa na msisitizo, akaweka na kidole hapo ili uone vizuri, akasema fa inna Allaha hayyun, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha fi samai, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo mbinguni, hayyun, tena yupo hai, la yamut, hana tabia ya kufa, hafi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jamani, chukueni tahadhari na vitabu hivi, vimeingizwa mikono na watu kwa malengo ya kutengeneza majambo yao. Sasa hadithi hii ndugu zanguni haina, yani ni munkari kabisa, kwa sababu imeingizwa mikono, na hizi ni taratibu za Israiliyati, mambo ya Kiisraeli. Kwa nini nasema imeingizwa mikono? Twende tukaitazame hadithi hiyo katika Fathul Bari sahihi ya, yani sharhi ya sahihi ya Bukhari. Twende tukaitazame, ilikuja kwa sigha hiyo, ilo neno fi samai lipo au limechomekwa? Tubaini hayo ili ule ushahidi wote utakaona umeletwa na ndugu yangu Sheikh Jamada, wallahi ufuatilie vizuri, utabaini kuna mauzauza mengi sana katika ushahidi huo. Ndio maana mimi nilisema na nikamwambia, natazama pumzi yako unayokuja nayo, na bunduki ikitosha kukuuia we mwenyewe, unauawa kwa bunduki hiyo hiyo tu ndugu yangu. Kwa hiyo usije ukasema oh, mbona uleti vitabu vyako ulivyoleta vinatosha kufanyia kazi ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha biidhnillahi alkarim. Sasa napiga picha hadithi zilizo sahihi Katika sahihi ya Bukhari, napiga picha alafu mzione hadithi hizo, alafu linganisheni na hayo yanayosemwa hapo, mtabaini kabisa ni ulaghai wa hali ya juu ambao wanataka kulaghaiwa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, ogopeni sana ulaghai wa kuchomekewa maneno katika vitabu, alafu unaambiwa huo ndio ushahidi wa Mungu yuko mbinguni juu ya arshi. Jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Tazama, hiyo ni hadithi katika Sahihi al-Bukhari, na mimi nimetumia hii Fathul Bari, ni hadithi ya 4454. Kaitazame hadithi hiyo, hadithi ya 4454. Sikiliza maneno haya, mimi nakwenda moja kwa moja pale mahallu shahid. Sikiliza Sayyiduna Umar namna ambavyo alivyoeleza maneno haya. Alisema amma ba'd faman kana minkum ya'budu Muhammadan, yoyote miongoni mwenu aliyokuwa akimwabudia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, fa inna Muhammada qad mata, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amekufa. Waman kana minkum ya'budu Allaha, na yoyote aliyokuwa miongoni mwenu anamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai na wala hafi. Hapo katika hadithi hiyo tafuteni neno fa inna Allaha fi samai hayyun la yamut, tafuteni kama mtaliona hilo neno. Hilo neno fa inna Allaha hayyun fi samai halipo kabisa hilo neno katika hadithi. Hilo neno limechomekwa kwa malengo ya watu kutengeneza zile fikra zao. Kwa hiyo kimaarifa na kiujuzi kabisa, hiyo ni hadithun munkar, kwa sababu imechomekwa maneno ambayo hayakupokelewa wala hayakusemwa maneno hayo, hayamo kabisa, hayamo kabisa katika suala hili, hayamo kabisa ya maneno. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana ndugu zangu. Sayyiduna Umar, fa aba Umaru an yajlisa fa aqbala an-nasu ilayhi wa taraku Umara, faqala Abu Bakr, akasema Abu Bakar, amma ba'd faman kana minkum ya'budu Muhammadan, athari hiyo, yoyote miongoni mwenu yule ambaye alikuwa akimwabudu Bwana Mtume Muhammad, athari hiyo sallallahu alayhi wasallam, fa inna Muhammadan, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kadimata, kaisha kufa. Waman kana minkum ya'budu Allaha, na yoyote miongoni mwenu alikuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun, Mwenyezi Mungu yupo hai. Kwa hiyo neno fi samai limechomekwa, halipo, na huu ni ulaghai na hii ni hatari katika dini tukufu ya Kiislamu. Maana yake hadithi hii haihusiani kabisa na masuala ya uluullah, mpaka pachomekwe neno hilo ndio itafanywa kuwa inahusika na uluullah, lakini haimo kabisa. Kwa hiyo yani hicho kitabu ambacho alichokituma Sheikh Jamada na hayo maneno, hiyo athari aliyoituma Jamada, na akasema kwamba ndio athari inakuja kumtetea, imekufa kifo cha kawaida, kwa sababu ndani yake kuna maneno ya kuchomekea ambayo hayakuwepo katika athari ya Sayyiduna Umar, ya Sayyiduna Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, hayakuwemo kabisa katika hilo. Leo anakuja mtu anakuambia Sayyidina Umar, Abu Bakar anasema Mungu yuko juu. Subhanallah, kwa kuchomekea chomekea maneno. Jamani, natakiwa tuwe makini sana na hivi vitabu. Naambiwa hii ndio ushahidi, hii ndio ushahidi, tunakwenda kwa ushahidi. Kuweni makini ndugu zangu. Kama hilo halitoshi ndugu zangu, nataka kwanza tuonyeshe tu ni namna gani hizi mnazoambiwa ndio dalili. Kuweni makini nazo, zichunguzeni kwanza. Yani ndugu zangu, hawa hawaoni tabu kuchomekea vitu ambavyo havimo, hawaoni tabu kabisa kuchomekea vitu ambavyo havimo. Na nikitilia mkazo katika hilo, kwa maana katika hadithi, yani katika maelezo haya, hebu twende tena vizuri katika Fathul Bari. Hii ni juzuu ya tatu, ile ambayo nilipiga mwanzo ni ya saba, hii ni ya tatu. Alafu twende katika maneno haya, alafu mpate kufahamu kama kuna hilo fisamai kama lipo, na kama hakuna, maana yake huu ni ulaghai na ni hatari katika dini tukufu ya Kiislamu.
Tazama pia hadithi hii ambayo bila shaka ni hadithi ya 1242 hadithi ya 1242. Sasa twende katazame maneno haya, vile vile utayabaini maneno haya namna ambavyo yalivyoelezwa. Faqala amma ba'd faman kana minkum ya'budu Muhammadan, yoyote miongoni mwenu ambaye alikuwa akimwabudu Bwana Mtume Muhammad, fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama qad mata, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama tayari hatunaye, hayupo, kaisha kufa. Waman kana ya'budu Allaha, na yoyote yule ambaye amekuwa akimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo hai na wala hafi. Ilo neno fi samai umeliona lipo hapo. Sasa huu ni ulaghai na ni hatari sana katika imani ya dini yako. Kama watu ambao tunaowategemea wanakuja na vitabu ambao vinavyotegemewa, vitabu vyenyewe ndo hivyo vinavyochomekewa ndani yake maneno yasiyokuwepo. Mna nini tena hapo ndugu zangu? Hiyo ni sehemu pa kuikimbia haraka sana. Sasa hivyo ndio vitabu ambavyo vilivyoletwa vina maneno ya namna hiyo ya kuchomekea chomekea, ili kutaka kulifanya lile ambalo wanalolitaka liende vile wanavyotaka. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba ndugu zanguni. Kwa hiyo sio kila anayepiga piga picha akatuma vitabu kasema huu ndo ushahidi madhubuti kabisa. Hebu utazame vizuri ndugu yangu. Al-Akhi Sheikh Jamada katuma ushahidi wake, lakini ushahidi wake kwa asilimia 99.9999 una matatizo, hauko sawa. Kwa hali hiyo kuwa makini. Kama mtu ana uwezo wa kuongeza maneno katika athar, ana uwezo wa kuongeza maneno katika hadithi, ana uwezo wa kuongeza maneno katika maneno ya wana wa vioni, huyo mtu ni wa kumwogopa sana, na bila shaka ushahidi wake utakuwa na matatizo. Sasa hebu niende nimalizie hapa. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasulun, mpaka mwisho wa aya. Basi katika hali za namna hiyo, hapa nilikuwa najaribu kuyaeleza haya ili nipate usahihi wa namna gani nitakwenda kujenga maswali yangu matano yaliyo madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, kwa nini niliyasema yale? Hebu kuweni makini sasa tuweze tukabaini mambo ambayo yamechomekwa chomekwa. Na ndugu yangu, yote ambayo aliyoyaleta asilimia 99.99 ndani yake kuna maneno ya kuchomekea. Sikiliza haya maneno: lamma qubida Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, wakati alipofariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alisema Abu Bakari ni Siddiq, ayuha nnasu, enyi watu, in kana Muhammadu ilahukum, ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio Mungu wenu, alladhi ta'buduna, ambao nyinyi mnamwabudia, fa innahu qad mata, basi kaisha kufa. Wa in kana ilahakum alladhi fi samai, ikiwa Mola wenu ambaye yupo mbinguni, fa inna ilahakum, anasema wa in kana ilahakum alladhi fi samai, na ikiwa Mungu wenu yuko mbinguni, fa inna ilahakum lam yamut, hakika Mola wenu hafi. Yani hilo neno fi samai limechomekwa, halimo kabisa. Wama Muhammad, kisha akasoma aya wama Muhammadun illa rasul mpaka mwisho wa aya. Sikiliza maneno, hadha hadithun sahih, hadithi hii ni sahihi. Waqad akhrajahu al-Bukhari fi tarikhihi ta'liqa li Fadl ibn Ghazwan, na ameitoa al-Bukhari katika sahihi yake ta'liqan, akifanya ta'liqi li Fudail ibn Ghazwana, kwa ajili ya huyu bwana mmoja ambaye yupo katika silsila ya wapokezi wa hadithi hiyo, ambayo athari hiyo, ambaye si mwingine bali ni Ibn Ghazwana. Ibn Ghazwana yupo katika silsila ya athari hiyo.
Silsila ya hadithi hiyo, yupo katika silsila ya hadithi hiyo. Sasa kwa kuwa yeye yupo katika silsila ya hadithi hiyo, na yeye ana shida kwa mazingira hayo, ndo anasema munkar, hadithi hii ni munkar. Tena kila laisa bisahihi, yote mawili sio sahihi. Neno hilo la fisamai halipo, sio sahihi, na huyo Ghazwana naye si mtu sahihi wa kupokea hadithi. Wote hawa wawili ni watu ambao si sahihi. Ndio maneno yanaletwa kuwa ni ushahidi wa kuja kutetea Mwenyezi Mungu yuko mbinguni juu ya arshi. Subhanallah, huu ni mtihani, tena ni mtihani mzito kabisa kama watu hawataamka katika hili. Na kuja kujenga msingi wa swali langu, kwa sababu maswali ni matano, kwa hiyo lazima niajengee msingi mzuri ili nikija nikiyauliza hayo maswali, basi kadhalika mjibuji aje ajibu kwa hoja zilizokuwa sawa sawa inshallah. Na anasema mwamba huyu, kwa maana hii ni munkar, bal huwa munkar, bali ni hadithi munkar. Walladhi rawahu al-Bukhari, na ambayo bila shaka amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake, dhakarahu al-muallifu, ameielezea hadithi hiyo muallifu baada hadha, baada hii, walaisa fihi dhikru samaa, na ndani yake hakuna kilichotaja neno mbingu, hakuna. Hilo neno mbingu ni neno limechomekwa kwa malengo ya watu kupotosha akida sahihi ambayo alioifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama sayati insha Allahu taala, kama jinsi ambavyo itakavyokuja akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kwa hiyo maneno haya yamechomekwa, lakini kadhalika yamechomekwa wa fi sanadi, na katika sanadi pia kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwana, yani Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwana dhaafa, huyu ni mtu dhaifu sana, tena amemdhoofisha nani? Abu Hatim Razi, kama fil jarhi wa ta'dili, kama ilivyo katika jarhi na ta'dili. Faqala shaykhun, akasema sheikh, wal hadithu rawahu Uthman ad-Darimi, na hadithi hii amepokea Uthman ad-Darimi al-Mujassim, ambaye huyu naye ni katika mujassimina, katika kitabu Ar-Raddu ala al-Jahmiya. Wa'allaqahu al-Bukhari, na akaiwekea taaliki al-Imam al-Bukhari fi tarikh al-Kabir, katika tarikh al-Kabir. Wa Uthman ibn Sa'id ghairu thiqa, na huyu Uthman ibn Sa'id sio mtu thiqa, si mtu anayeaminiwa kabisa. Sasa analeta mtu maneno ya watu ambao hawaaminiki, alafu ndio anakuja kuleta ushahidi kwamba huo ndio ushahidi wa kuaminisha Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa kabisa kabisa. Haya, tukimalizia hapa ili sasa nijenge swali langu, nakuja katika maneno ya falamma qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala Abu Bakrin alayhi. Abu Bakari aliingia wakati alipofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akabusu paji la uso wake. Waqala, akasema bi abi anta wa ummi. Sikiliza maneno haya, akasema bi abi anta wa ummi, kama ni hoja ya baba au mama, basi mimi Bwana Mtume Muhammad naweza kucheza pati zote hizi. Tibta hayyan wa maitan, umekuwa mzuri sana we Bwana Mtume ukiwa hai na ukiwa maiti. Tazameni katika yale aliyoyatuma ndugu yangu Sheikh Jamada, utayakuta haya maneno, kapiga picha kwenye kitabu kayatuma. Kisha baada ya hapo wakala, akasema man kana yaabudu Muhammadan, yoyote ambaye anayemwabudu Muhammad fa inna Muhammadan qad mata, haika Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yoyote yule ambaye alikuwa akimwabudia Allah fa inna Allah fi samai hayyu la yamut, anasema hakika Allah yupo mbinguni hai na hafi. Sikiliza mwamba anasema hii hadithi ni munkar batil, tena ni munkar na ni batili kabisa hiyo hadithi munkari na ni batili kabisa, bihadha lafdhi, kwa tamko hili la kusema fi samai. Kwa hilo tamko tu kuwekwa hapo imefanya hadithi kuwa batil, haifai kabisa hiyo hadithi katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika Akasema hasan, lau kama ikiondolewa hilo tamko inakuwa ni hadithi hasan. Anasema wala dalalatu fihi ala alului, na wala haina dalili kabisa ya kuonyesha uluullah, haina kabisa hadithi hiyo. Wa huwa fi sahihi duna lafdhi fi sama, nayo hadithi hii ukiisoma katika sahihi al-Bukhari haina tamko linalosomeka fi sama, haina kabisa hadithi hiyo, haina. Lakini kadhalika tena faidafatu lafdhi, bas kule kuwekwa neno fi samai min dasasi almujassima, ni katika ulaghai wa wale mujassimin wanaompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwili. Mwamba anasema kuwekwa neno fi samaa ambalo neno hilo katika hadithi halimo. Hizi ni katika mbinu ambazo anazitumia mujassima fil ahadithi, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Walhadithu biduni lafdhi almadsusi la alaqata lahu bilmawdu', na hadithi hii bila kuwemo neno lilochomekwa hilo la fisamai haina mahusiano kabisa na maudhui ya uluullah, haina mahusiano kabisa na kitu kinachoitwa maudhui ya uluullah. Wa huwa hadimu listidlali almusannif bilafdhi alathari alladhi qablahu, nayo inavuruga na inaharibu dalili za mtunzi kwa tamko la athari lililokuja kabla yake. Rawahu al-Bukhari, nenda katika hadithi hizo kwa Imam Bukhari katika namba tulizotaja, nenda katika hadithi ya 1242, nenda katika hadithi ya 3670, nenda katika hadithi ya 4454. Utabaini kabisa hii min turqi ani sayyidati Aisha, katika njia kutoka kwa mama Aisha. Wakadhalika kwa Ibn Majah utaikuta ni hadithi ya 1627 na wa Ahmad wa ghairuhum, na Ahmad pamoja na wengineo. Sasa utabaini ya kwamba ndugu zangu hawa namna jinsi ambavyo walivyo, mara kadhaa wamekuwa ni watu ambao wanaoleta mambo ambayo hayapo, na kwenda sasa kujenga hoja zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu, sasa nakwenda katika msingi wa kujenga hoja, yani masali yangu matano insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Sheikh Jamada yeye alisema maneno ya al-Imamu Tabari ya kwamba mimi sikuyafahamu. Mimi niliyachambua yale maneno kilugha, kwa sababu siku zote kama kitu hujakifahamu ni vigumu sana kukisema kwa ufasaha. Na mimi nilirejea rejea maneno nikasema ya kwamba kinachowasumbua ndugu zangu kina Sheikh Jamada ni kutofahamu vizuri maneno namna yalivyokaa, na ndio maana nikayapita kilugha ili yafahamike malengo ya maneno hayo ni nini. Na ndio mambo jinsi yalivyo siku zote, Ndio mambo yalivyo siku zote, ya kwamba kile kitu ambacho kinachopelekea watu kuijua wajibu nacho pia kinakuwa ni wajibu. Sasa kwa hali hiyo, kwa kuwa lugha pia inapelekea kujua vizuri kilichokusudiwa, ni wajibu kuijua hiyo lugha ili kile ambacho tunachokwenda kukijadili au tunachokwenda kutaka kukifahamu tujadili au tukifahamu kitu ambacho kilichokuwa sahihi kabisa. Sasa basi, mimi nilisema hivi ya kwamba katika maneno haya al-Imamu Tabari, Imamu Tabari katoa mwongozo yeye mwenyewe. Mwongozo akasema nini? Baada ya kueleza maelezo mengi ambayo sitaki kuyarejea tena, kisha akasema faqul, basi sema hivi, ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin. Ndivyo alivyosema al-Imamu Tabari. Hii faqul, hii ni fi'lu al-amri, ni kitendo cha kuamrisha, lakini kina maana ya nini? Ina maana maalum kabisa ya kuelekeza au kuongoza katika kilichokuwa sawa sawa. Ndio anasema ala alaiha uluwa mulkin, alikuwa juu yake. Ujuu wenyewe ni ujuu wa namna gani? Ujuu wa ufalme pamoja na utawala, sio ujuu wa kuhama na kuondoka ondoka. Sasa basi, na ukitazama baada ya aya hii ambayo alieleza sana Al-Imamu Tabari maana za neno istiwai kwa taratibu zake. Baada ya hapo aya nyingine nyingi ukiziona ambazo zinahusiana na masuala ya istiwa, utamuona Imamu Tabari mara nyingi sana anakuambia rejea ufafanuzi katika aya hii. Mara nyingi utaona anakuambia hivyo. Kwa kuwa anakuambia rejea ufafanuzi katika aya hii, maana yake ni nini? Maana yake anafanya kitu kinachoitwa ikhtisaru hikayati murakkabin, maana yake kufupisha mpandano wa maneno. Ndiyo maana sehemu anaweza kuambia fisama, akisema neno fisama, lakini wakati huo anakuambia rejea kule katika aya ile, ishara ya kwamba maelekezo sahihi alishayatoa pale aliposema faqul, sema, ala alaiha uluwa mulkin wa sultani la uluwa intiqalin wa zawal. Kwa maana ukisikia uluullah au Mwenyezi Mungu yupo katika arshi yake, Imam Tabari mwenyewe anasema ya kwamba ni uwepo wa ufalme na utawala, sio uwepo wa dhati katika arshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali langu namba moja linakuja hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haraka haraka ukisoma katika kitabu Tarikhu Tabari na ukaanza tu pale mwanzo kabisa katika mukaddima, utafahamu kuna maneno na kwenda haraka haraka, kuna maneno yanasomeka hivi. Naomba mkarejee haya maneno, mkiyakuta hayapo njooni mniambie hakuna hayo maneno. Rejea katika maneno haya, anasema alhamdulillahi alawwali qabla kulli awwali wal akhir ba'da kulli akhiri والدائم بلا زوال والقائم على كل شيء بغير انتقال والخالق خلقه من غير أصل ولا مثال فهو الفرد الواحد من غير عدد وهو الباقي بعد كل أحد إلى غير نهاية ولا أمد له الكبرياء والعظمة والبهاء والعزة والسلطان والقدرة تعالى عن أن يكون له شريك في سلطانه أو في وحدانيته نديب أو في تدبيره معين أو ظهير أو أن يكون له ولد أو صاحبة أو كفء أحد لا تحيط به الأوهام ولا تحويه الأقطار ولا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Ukienda katika kitabu Tarikhu Tabari cha al-Imamu Tabari, Imam Tabari anasema ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni wa mwanzo kabla ya kila kitu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa mwisho baada ya kila kitu, na yeye ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo bila ya kuondoka, lakini kadhalika na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio msimamizi wa kila kitu bila ya kuhamahama. Lakini kadhalika na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muumbaji wa kila kitu ambacho na ndio mwekaji wa asili wa kila kitu, na yeye ni mmoja wa pekee, hana idadi, na yeye ndio mwenye kubaki na kudumu baada ya yoyote kuwa ni mwenye kuisha au kuondoka katika ulimwengu huu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa, na Mwenyezi Mungu ndiyo mtukufu, na ndiyo mwenye bahai na izza na utukufu na utawala na uwezo wa hali ya juu. Hana mshirika Mwenyezi Mungu katika ufalme wake au katika umoja wake. Lakini kadhalika naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhahir an yakuna lahu waladun, ni jambo ambalo haliwezekani kabisa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mtoto au kuwa na rafiki au mke au kadhalika kuwa na kufun. Kufun kwa maana kuwa na aina, yani na kaifia, ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na kufun. Tena la tuhitu al-awham, Allah Subhanahu wa Ta'ala hazungukwi na vitu vinavyoitwa al-awham. Yani ukawa unafikiria labda Mungu atakuwa hivi, Mungu hayuko hivyo. Wala tahwihi al-aqtar, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hazungukwi na pande. Kwa maana Mwenyezi Mungu hana juu, hana chini, hana mbele, hana nyuma, hana kushoto, hana kulia. Haya ni maneno anasema al-Imamu Tabari katika kitabu chake Tarikhu Tabari, tena katika mukaddima mwanzoni kabisa anayasema maneno haya. Sasa swali langu namba moja ni hili: ikiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo Na hakukuwa na kitu cha aina yoyote, hakukuwa na kitu chochote kile. Swali langu, wakati Mwenyezi Mungu alikuwepo, wakati alikuwepo na hakuna kitu chochote, naomba maneno ya salafu salihi ambayo yatakayosema na kubainisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba mbingu na arshi alihama kutoka huko ambapo hajaumba chochote, akahama kuelekea katika mbingu na katika arshi. Nataka maneno ambayo yaliyotoka kwa salafu salihi, nieleweke vizuri. Nataka maneno ya kuhama kwa Mwenyezi Mungu wakati akiwa bado hajaumba, sasa kamaliza kuumba, kahama kutoka hapo hakuna chochote, kisha kahamia kwenye chochote ambacho kwa sasa kipo. Nataka nipate kauli ya salafu salihi, Mungu kahama. Nataka nipate hicho kitu ili tujue kwamba kuhama kwake alihamia sasa kwenye mbinguni na juu ya arshi. Swali namba moja. Lakini swali namba mbili, huyu Mwenyezi Mungu ambaye tumeona al-Imamu Tabari, ambayo kwa mujibu wa ndugu yangu Sheikh Jamada, yeye anasema al-Imamu Tabari anajua Mungu yuko juu ya arshi, mbinguni juu ya arshi. Na akaweka aya maskini kwa ufahamu mbaya, basi akasema yuko mbinguni juu ya arshi. Ndo huyo huyo Imam Tabari anasema Mwenyezi Mungu hazungukwi na pande, hana upande Mwenyezi Mungu, hana kushoto, hana kulia, hana mbele, hana nyuma, hana juu, hana chini. Kwa kuwa arshi ipo juu, maana yake ni upande wa juu. Huyo Imam Tabari anakataa Mungu hana juu. Na ndo huyo huyo Imam Tabari kwa mujibu wa ufahamu wa ndugu yangu Sheikh Jamada anasema Imam Tabari anasema Mungu yupo juu ya arshi. Swali langu namba mbili, je, huyo Mwenyezi Mungu ambaye aliyokuwa juu ya arshi, ambapo juu ya arshi ni upande, na yule Mwenyezi Mungu ambaye bila shaka Imam Tabari anasema hana upande, ni yupi Allah mwenye upande na ni yupi Allah ambaye asiye na upande? Nataka nipewe majibu kwa mujibu wa salafu salihi. Yani salafu salihi waje waseme kumbe kuna miungu wawili. Kuna mmoja kwa mujibu wa ufahamu wa ndugu yangu Sheikh Jamada anasema Imam Tabari kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo mbinguni juu ya arshi, na aya kazisoma kwa namna alivyozielewa yeye. Kisha baada ya hapo tunamuona huyo Imam Tabari mwenyewe katika Tarikhu Tabari anasema Mungu hana upande. Swali langu, je, ni Mungu gani mwenye upande kwa mujibu wa al-Imamu Tabari na ni Mungu gani hana upande kwa mujibu wa al-Imamu At-Tabari? Nataka majibu kwa mujibu wa kauli za salafu saleh, kwa sababu nawe umekuwa ni mtu ambaye unataka salafu saleh, na naomba maadimini muwe makini sana katika kuyalinda maswali yangu, nisiwe nauliza mbaazi mtu ananiletea kunde. Nasema swali la kwanza naliripiti, nimeuliza yani zije kauli zinaonyesha Mungu alihama baada ya kuumba, kahama akahamia mbinguni juu ya arshi, kwa sababu alikuwepo kabla hivyo havijaumbwa. Kwa kuwa alikuwepo kabla hivyo havijaumbwa, maana yake baada ya kuviumba hivyo akawa mbinguni juu ya arshi, maana yake kahama huyo. Sasa nataka kauli ya salafu salih inayosema Mwenyezi Mungu alihama baada ya kuhama akahamia mbinguni juu ya arshi. Tunataka hiyo, yani hayo maelezo kwamba kahama, hii neno lieleweke, kahama, amehama, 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 pazingatiwe hapo, na maana ya msingi sana. Alafu namba B nikasema ni Mwenyezi Mungu gani sasa huyu ambaye yupo juu ya arsh kwa mujibu wa al-Imamu Tabari, kwa mujibu wa ufahamu wa ndugu yangu Sheikh Jamada. Lakini katika kitabu Tarikhu Tabari ni Mungu gani ambaye hana upande? Kwa sababu juu ya arshi ni upande. Sasa tunataka hao miungu wawili tuwajue ni yupi aliyo sahihi na ni yupi ambaye ana upande na ni yupi ambaye hana upande. Lakini swali namba tatu linakuja hivi, ikiwa kama mara nyingi sana huwa wanapenda sana ndugu zetu hawa kutusomea hadithul jaria kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, lakini kadhalika upenda sana kutusomea kwamba Mwenyezi Mungu anashuka Inapofika theluthi ya usiku, kutoka huko katika arshi kuja katika wingu wa dunia, anakuja mwenyewe kwa dhati yake. Swali, wakati Mungu anatoka kwa dhati yake huko katika arshi, anakuja katika mbingu ya dunia, maana yake kule katika arshi kamwacha nani? Ili sisi tukiulizwa Mungu yuko wapi tuseme yupo kwenye arshi, tuwe hatufanyi makosa. Kwa sababu ukisema yupo kwenye arshi, kumbe wakati unaposema hayupo, kaisha toka, yupo mbinguni. Hauoni kama tutakuwa tunadanganya? Tunasema uongo na dini yenyewe itakuwa limejengewa katika mifumo ya uongo. Sasa kwa utaratibu huo, nataka nijue kule anamwacha nani, au anajitoa fotokopi alafu anabakia? Maana arshi ndio nyumba ya Mungu kwa utaratibu huo. Kwa hali hiyo sasa, kule anamwacha nani? Au anajitoa fotokopi kule na unabaki mwili wa Mungu, na huku ardhi nani katika wingu wa dunia unakuja mwili wa Mungu? Nataka majibu kwa mujibu wa kauli za salafu saleh. Narudia tena, na ninaomba maadimini kuweni makini katika kuyatazama maswali yangu. Asiwe maswali ninayotoa alafu anakuja kujibu kunde ananiletea mbaazi. Nauliza nasema hivi, Mwenyezi Mungu ambaye bila shaka ndugu zetu wanatunadia kila siku ya kwamba anashuka kwa dhati yake katika wingu wa dunia na yupo huko katika arshi, juu ya arshi kwa dhati yake. Swali ni hili, wakati anashuka kuja katika wingu wa dunia kule katika arshi anakuwa amemwacha nani? Lakini kadhalika wakati amemwacha mtu au kama hakumuacha mtu huko katika hiyo arshi, je, wakati yupo katika wingu wa dunia akija mtu akikuuliza Mungu yuko wapi, ukamwambia yuko katika arshi, hauoni kama wewe unaongopa, unawaongopea watu? Unamwambia yupo katika arshi wakati hayupo, wakati huo yupo mbinguni. Tunaomba maneno ya salafu saleh ambayo yanasema kwamba Mungu ana tabia ya kuhama, anatoka kule katika arshi alafu anaiacha arshi haina Mungu wakati huo, kisha anakuja anatembea mpaka katika wingu wa dunia. Akishafika hapo katika wingu wa dunia anauliza maswali yake mpaka ikifika asubuhi. Na wakati huo huo dunia inazunguka, kwa maana usiku una tabia ya kuhamahama. Mungu naye anahama na huo usiku. Tunataka maneno ya salafu saleh. Mungu anahama na huo usiku. Ni wakati gani Mungu huyu anapata muda wa kurudi tena kule katika arshi? Yani ni vipi Mungu atapata muda wa kurudi tena katika arshi wakati dunia inaendelea kuzunguka na usiku unakuwa unabadilishana katika maeneo tofauti tofauti? Nataka majibu kwa mujibu wa kauli ya salafu saleh, ili madai ya kusema Mungu yupo juu ya arshi yawe sahihi, lazima maswali haya yajibike, yajibike kabisa. Swali la nne ni kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndugu zangu wanadai yupo juu ya arshi kwa dhati yake, yupo juu ya arshi. Sisi tunasema ukisema yupo juu ya arshi kwa ufalme wake na utawala, hakuna mgogoro hapo, wala hatuna shida kabisa. Ndiyo haki ya Allah iko hivyo. Yupo Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na utawala wake, haina tatizo. Lakini ukisema yupo mwenyewe kwa dhati yake, hilo tatizo ndipo linapoanzia hapo. Sasa basi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na mtu ambaye anayesali, baina ya mtu anayesali na baina ya kibla, Mwenyezi Mungu anakuwa katika maeneo hayo. Swali, ikiwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, swali, je, hii kuwa hapa baina ya mtu anayesali ni mbinguni juu ya arshi? Na kwa kuwa hawataki taawili hawa wanasema tawili haitakiwi, asije mtu akasema kwa ilmu yake. Hakuna kwa ilmu yake hapa, kwa sababu nyinyi ni watu wa dhahiri, nyinyi ni watu ambao mnataka kwamba ifasirike hivyo jinsi mnavyoona. Aseme kwa ilmu yake, hakuna kwa ilmu yake hapa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hivyo, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, tunataka utuambie, wakati mimi nikiswali na Mwenyezi Mungu anakuwa baina yangu mimi na baina ya kibla, je, hii ndio mbingu yenyewe aliyokaa Mwenyezi Mungu au ni nini? Tunataka majibu. Tunataka majibu kwa mujibu wa kaulu salaf.
Namaliza na swali langu la tano. Ndugu zangu, kuna sehemu hapo ambayo nimechanganya kidogo. Baada ya kusema Abu Zakaria nikasema Umar. Kwa hiyo hapo inshallah pafanyiwe marekebisho kidogo, ili pasianzie hapo mtu akapata kwamba umeona hatari kidogo. Kwa hiyo inshallah mimi sasa nimalizie swali langu la tano. Naam, ndugu zangu, nakwenda kumaliza swali langu namba 5. Swali langu namba 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Haqqa, Allah anasema wanshaqqatis samau fahiya yaumaidhin wahiya, lakini kadhalika na mbingu itapasuka pasuka vipande vipande, fahiya yaumaidhin wahiya, basi nayo hiyo mbingu siku hiyo itakuwa kama karatasi namna ilivyo. Walmalaku ala arjaiha, na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa pembeni ya mwa hiyo arshi. Wayahmilu arsha rabbika, na watakuwa wameibeba arshi ya Mola wako, fauqahum, juu yao. Yaumaidhin thamania, siku hiyo watakuwa ni walinzi wanane kabisa. Sasa swali langu linakuja hivi: kama siku ya Kiyama malaika watakuwa wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, na kwa mujibu wa Sheikh Jamada pamoja na wale wanaoitakidi itikadi ya mfano wake, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atakuwa wapi? Au naye atakuwa yupo juu ya hiyo arshi wakati malaika wamebeba arshi na Mungu mwenyewe akiwa juu ya arshi? Naomba haya maswali nijibiwe kwa mujibu wa salafu salihi. Siku hiyo ya Kiyama, wakati mbingu zishapasuka pasuka, malaika watakuwa wamebeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo yeye Allah anakuwa wapi? Kaikimbia arshi yake? Au wakati huo watabeba arshi na juu ya arshi yupo Mungu amekaa? Au yupo Mungu kama inavyosemekana yupo juu ya arshi? Wallahi ni hatari sana. Hizi akida ni akida mtihani sana ndugu zanguni. Naomba yajibiwe haya maswali. Naomba yajibiwe haya maswali, yajibiwe kwa utaratibu mzuri. Tena yajibiwe haya maswali kwa mujibu wa salafu saleh. Na wala asije mtu akasema hayo ni maswali kadhaa hataki kujibiwa, yanajibiwa tu kwa sababu kwa msingi wa kusema Mungu yuko juu ya arshi ndio yanaleta maswali yote haya. Kwa hiyo lazima yajibiwe tu kwa namna yoyote, hakuna njia ya kufanya na wala hakuna namna ya kuyakwepa, ni kujibu tu, hakuna namna nyingine. Narudia tena ili swali, maadimini, naomba yatazameni vizuri maswali yangu. Mbingu zishapasuka, malaika wamebeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Allah mwenyewe anakuwa wapi? Kaondoka juu ya arshi? Au kama hajaondoka juu ya arshi, maana yake malaika wanabeba arshi na juu ya arshi kakaa Mungu. Hii si hatari jamani? Tunataka kauli ya salafu salihi, imma Mungu kaondoka juu ya arshi, malaika wamebeba arshi bila ya Mungu, au kadhalika wamebeba arshi akiwepo na Mungu juu ya arshi yenyewe. Manake malaika wamebeba arshi na Mungu mwenyewe. Hatari kabisa. Yaani hata sisi hapa ukitaka mtu akubebe vizuri utatafuta wale watu wenye nguvu zaidi. Maana yake kama arshi inabebwa na malaika alafu na juu ya arshi yupo Mungu, basi wenye nguvu ni malaika. Sasa hii ni hatari sana ndugu zangu. Kwa hiyo nataka nipate maneno ya salafu salehi ambayo yanasema siku hiyo ya Kiyama atakuwa malaika wakati wanaibeba arshi juu yake atakuwepo Mungu, wanakuja naye nginje ngenje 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 hivyo labda, na sijui atakuwa anaenda naye wapi, wanajua wao wenyewe. Au amebeba arshi Mungu hayupo, wakati huo kaenda wapi? Wallahi ni hatari. Inshallah, hili ni swali langu la tano ambalo nitakuwa nimeishia hapo, namalizia kwa maneno haya. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi napenda tu niwafahamishe kwamba inshallah sasa tutatoa fursa kwa ndugu yetu ili aweze kutupatia majibu, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala kheri itapatikana. Naomba ndugu Sheikh Jamada yanukuu vizuri maswali yangu, yajibu pale nilipouliza Nisiende kujibiwa kitu ambacho sikuuliza au nikaletewa maelezo ya kitu ambacho sikukikusudia. Nenda kwenye pointi zangu ambazo nilizozieleza, alafu insha Allah utaweza kutoa majibu yaliokuwa sawa sawa. Insha Allah namaliza kwa maneno yangu ya mwisho haya ambapo nayaandika hapa insha Allah, alafu nitakuwa nimefunga maswali yangu, nitasubiri nipate majibu niyasikilize, kisha baada ya hapo yataendelea mengine. Lakini jambo jingine ni kuombe admini kama jinsi ambavyo ulivyosema, kuna hawa watu ambao kazi yao kuchomekea chomekea mambo. Yaani ndugu zangu hawa huwa wanashindwa uvumilivu kabisa. Hii ndio shida yao, wana tatizo la kushindwa uvumilivu. Sisi tunaweza kuhimili ile mikiki mikiki yao, lakini wao uvumilivu unakuwaga ni shida. Yaani kama vile ni watu ambao wana haki ya kumfanyia chochote mtu yoyote, lakini wao hawana haki ya kuelekezwa katika jambo. Hii ndio tatizo. Tazama hao wanaotumatuma vibonzo vya nini sasa? Hivyo vibonzo ndio nini maana yake yani? Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo admini, tunaomba twende vizuri inshallah. Namaliza kwa maneno yangu haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wamkur lana wa la tamkur alaina. Allahumma ij'alna laka dhakirina laka shakirina ilayka munibina mukhbitin. Rabbana taqabbal tawbatana waghsil hawbatana wa ajib da'watana وثبت حجتنا يا رب العالمين. اللهم أيدنا بنصرك وانصرنا بنصرك يا رب العالمين. Ndugu zangu, ninaingia moja kwa moja katika taaliki ya kumjibu ndugu yangu Sheikh Yusuf bin Diwan aslahana Allah wa iyyah katika yale aliyozungumza na kutanguliza mbele zetu. Lakini kabla ya kuingia katika hilo, na mimi natoa tambihi kama alivyotoa admin kwamba watu wasifanye jambo la kuzomea. Pale unapoona mtu hujamuelewa basi usicomment chochote. Ukimuelewa mwekee tiki, ukiona kwamba mwekee tiki labda au okay na vitu kama hivyo, ishara za kwamba umemuelewa. Kama hujamuelewa basi usicomment chochote, kuliko wanafanya baadhi ya ndugu zetu, akiongea Sheikh Yusuf bin Diwan wanamwekea vibonzo vile vya kucheka au dustbin au vitu gani, ni jambo halipendezi. Wewe kama hujamuelewa muache, umemuelewa basi mwekee okay au tiki na vitu kama hivyo. Barakallahu fikum. Hiyo ni tambihi nitaka nitangulize. Lakini jambo la pili nataka niseme kwamba ni kama alivyosema admin, Allah amuhifadhi na tuhifadhi sote, vile alivyosimamia mjadala wake kwamba maadamu Sheikh Yusuf bin Diwan amefanya taaliq, kwa ni lazima na mimi nifanye taaliki, ikinibidi kufanya hivyo na mimi nitafanya insha Allah, kwa sababu siwezi kuacha jambo likapita hivi hivi. Na kweli kama alivyosema admin kwamba ametupa kazi na ametupa kazi kweli, ndio maana nimechelewa kujibu maswali yake, kwa sababu ilikuwa ni lazima nithibitishe kile ambacho nimekizungumza kwa mujibu wa vile alivyodai. Kwa hiyo insha Allah Sheikh Yusuf bin Diwan, kama unavyotuambia tukae mkao wa kula, na wewe kaa mkao wa kula kukuthibitishia yale ambayo tumeyazungumza kuwa ni haki na kinyume chake ni batil. Kile ambacho tunakidai sisi ndio usawa na uhakika, na wala hatujachomeka maneno wala hatujamlaghai mtu wala hatujafanya Uisraeli wowote, bali mimi naweza nikasema hizo sifa zote zinafanyika upande wa pili za kuchomoa maneno yaliyopo na kuthibitisha kile ambacho hakimo katika maelezo ambayo tumeyatoa. Nasallallahu alafiyata wassalama. Kwa hiyo tunamuomba Allah jalla wa ala ajalie afya na salama na turuzuku ikhlas katika jambo letu hili, na kadhalika Allah ibainishe haki kwa watu, kwa sababu hapa watu wanatusikiliza kupata faida. Lakini nitoe tambihi kwamba ndugu zangu wasikilizaji, sisi inatakiwa tuangalie haki ilipo. Ukisikiliza upande wangu na upande wa Sheikh Yusuf bin Diwan, inapokubainikia haki kwamba iko hapa, basi wewe kuwa muwazi katika kuifuata haki hiyo, na huo ndio Uislamu, kwa sababu dini ndio rasilimali yetu sisi, inatakiwa tushikamane nayo, na kuipoteza dini bora upoteze kila kitu, mkeo, watoto, familia kwa ujumla, na majumba yako na magari yako, lakini ubaki na usalama wa dini yako kuliko kuchezewa katika dini yako. Lakini pia usikubali kuchezewa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda wako ushaujua ukweli. Barakallahu fikum. Nikianza na taaliki yangu juu ya maneno ya ndugu yangu Sheikh Yusuf bin Diwan, yeye anatuhadharisha sisi members kuwa tuwe makini, kwa sababu sio kila kitabu kinachopigwa picha hapa Na ukaambiwa haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya maswahaba au tabi au tabi'u tabi'in, kwamba uyabebe hivyo hivyo, bali inatakiwa uwe makini sana sana. Na mimi nasema maneno haya ni ya haki kabisa na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu lazima upembue maneno kwamba haya yaliyokuja ni sahihi, na si kila maneno ni ya kubebwa katika vitabu, kwa sababu kuna maneno mengine ni dhaifu, maneno mengine si kweli, yamechomekwa tu, na hivyo kama alivyosema Sheikh. Lakini je, Sheikh Yusuf bin Diwan amekusudia ndivyo kwamba haya maneno yetu kama anavyodai kwamba yamechomekwa ni kweli? Mimi nampa nguvu maneno yake anavyosema kwamba usikubali kila maneno ni kweli. Hata Imamu Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala anatupa msingi katika nunia yake, anasema la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwatu wa khatta kullu banani irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi sima dhawi al-ahlami wal-asnani kabni al-Musayyib wal-Ala'i wa Maliki wal-Laythi waz-Zuhri au Sufyani. Haya ni maneno ya Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala akituambia, akitupa msingi wa madhubuti wa kuvisoma vitabu vya tarikh na vitabu vya hadithi na maneno ya wanawachuoni. Anasema la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama, usichukue katika historia kila ambacho katabaruwatu wamekiandika wapokezi, wa khatta kullu banani, na kimeandikwa na kila tindi za vidole. Kisha akasema irwi alhadith almuntaqa an ahlihi, pokea maneno au pokea hadithi almuntaqa, iliyotakasika, iliyo safi, iliyopwekeka katika usafi wake na uzuri wake, kwa maana riwaya yake ni thabit, an ahlihi, kutoka kwa watu wake, sima dhawil ahlami wal asnani, hasa hasa kutoka kwa watu waerevu, watambuzi na wenye akili na wenye umri mrefu, yani watu wenye umri mkubwa, kabni al-Musayyibi, kama Ibn Musayyib, wal Alai na kadhalika al-Ala, wa Malik na Imam Malik, wal-Laythi na Imam al-Laythi, waz-Zuhri na Imam Zuhri, Imam Zuhri, was-Sufyan, wal-Laythi waz-Zuhri au Sufyan. Hao ndio watu wa kupokea hadithi kwao, na mfano wake anatolea, yani akatolea mfano kwa wale mashuhuri, lakini inatakiwa ukichukua maneno chukua habari za kweli. Na mimi namwambia Sheikh Yusuf bin Diwan kwamba dalili na adilla nilizozitoa mimi nimezitoa kutoka kwa watu ambao ni thiqat na ni wakweli katika upokezi wao, na ni haki nilichokizungumza na wala sijapotosha, wala hakuna maneno yaliyochomekwa katika kile nilichokizungumza. Mimi Sheikh Yusuf bin Diwan nilimwambia kwamba hujayaelewa maneno ya Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala, na sasa hivi pia namwambia kwamba maneno ya Imamu Tabari bado hujayaelewa, na hiyo ni kwa sababu mpaka sasa hukuyatolea maelezo yoyote zaidi ya kubaki kulaumu eti kwamba mimi sijayaelewa, na pia nimekutolea ushahidi wa tafsiri yake katika aya nyinginezo za kuonesha kwamba mimi maneno yale niliyaelewa vizuri tu alipofasiri kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa kupewa nguvu na ayati nyingine zote za sifati alivyotafsiri al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala. Sasa mimi nilidhani labda utapinga hata hizo tafsiri za Imam Tabari katika ayati nilizokupa katika Suratul Hadid, Suratul Hashri, Suratul Mulki, nikadhani utakuja utazipinga, utasema hakuna hapo, hujaelewa hapo, nahwu yasema hivi, sarfu yasema hivi, balagha yasema hivi, ilmul maani yasema hivi. Kumbe wewe wanikosoa tu alafu ondoka zako bana. Sasa mimi nilidhani utakuja na maarifa mapana kabisa ya kuonesha kwamba mimi haya maneno sijaelewa, lakini nikakuta ni kinyume chake. Baada ya kusikiliza nikakuta wewe umefanya kulaumu tu kwamba haya maneno hujayaelewa, ndio maana nileta lugha nikafanya nini. Sasa hapo hujakosoa chochote Sheikh Yusuf bin Diwan, na badala yake ukakimbilia katika athar ya Abu Bakar radhiyallahu anhu, ukawaacha Waislamu njia panda. Yani kama huku Tanga huku kuna sehemu inaitwa Relini, pale Relini pale kuna sehemu njia ienda hivi yaenda hivi. Sasa wewe Waislamu umewacha njia panda, sijayaelewa kivipi? Mbona ufafanui hizo aya, mbona uzipingi aliposema wa huwa ala al-arshi na mfano wa hivyo? Sasa ingetakiwa kwa uadilifu utoe maelezo kwamba hujaelewa kwa sababu moja, mbili, tatu, na huo ndio uadilifu. Kisha Sheikh Yusuf bin Diwan alipotoka hapo Akazama katika kina kizito kabisa na mlango mzito ambao naamini kuwa huenda mambo hayo tukianza kufafanuliana hapa mambo ya hadithi, siha yake, dhaifu yake, hadithi inakuwa munkari, inakuwaje, huenda tusielewane hapa. Sasa yeye akadai kwamba ile athari niliyoileta ni dhaifu, ni munkar, kwamba ni munkar kwa sababu al-Imam Abu Hatim ar-Razi amemuita yule Muhammad ibn Fudail kwamba ni shaykh, kwa hiyo hiyo hadithi ni munkar. Mimi sijui kama Sheikh Yusuf bin Diwan anajua hukumu ya hadithi kuwa munkar inakuwa kuwaje mpaka iwe munkar. Haya ni mambo mazito umeyaingia, na hiyo ni bahari yenye kina kizito kabisa umeingia. Alafu kibaya zaidi, Sheikh Yusuf bin Diwan katika kunipinga mimi akaingia kwenye Google akadownload kutoka kwenye maktaba ya Kishia maneno ya Saghaf, huyu anaitwa Hasan ibn Ali As-Saqqaf au As-Saqaf wanamuita. Akaniletea maneno hayo, maneno ya mtu ambaye ni khasimu wetu pia. Yani yeye katika kazi alizokuwa nazo Saqaf, ukisoma vitabu vyake ni kututukana si wanaoitwa mawahabi. Ni mtu muasir, amefariki juzi juzi hapa, akatuletea kwamba huyu ndiye aliyeifanya kuwa hadithi ni munkar. Sasa kwani huyo ni fani yake? Tujalie ndio mwenye fani, kwani huyu ni mtu wa zamani mpaka utuletee? Basi na sisi tukikuletea Sheikh Albani, je, tukakuletea al-Imam Muqbil rahimahumullahu ta'ala, tukakuletea na wengineo katika muhadithuna wa asri hizi, utakubali wa Sheikh Yusuf bin Diwan? Utatukubalia sisi? Mimi najua huwezi kukubali, utatuambia Albani wa juzi tu. Sasa na sisi usituletee hawa kina Saqaf na mfano wake, usituletee kabisa katika mjadala huu. Tuletee hao wanaofahamika kwamba ni watu wa hadithi au watu wa zamani, hao ndio waje kututhibitishia madai hayo, na sio Saqaf, kwa sababu yeye kwanzia hapo ana chuki na hao wanaoitwa mawahabi, na ndio maana hiki kitabu amekichomoa katika maktaba ya Mashia inayoitwa Al-Maktabatu Takhsisiyya lirraddi ala al-Wahabiyya. Sikilizeni maneno haya, Al-Maktabatu Takhsisiyya, maktaba maalumu iliyohusishwa liraddi ala al-Wahabiyya, kwa ajili ya kuwaradi mawahabi. Ndio maktaba aliyochukua maneno haya. Hivi kweli sisi tuchukue maneno ya mtu ambaye ana chuki na sisi? Hilo haliwezekani hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, kitabu Al-Ulu amekidownload kutoka kwenye maktaba hii ya Mashia ambayo amekifanyia taaliki huyu As-Saqaf kwa kuwashambulia Ahlus-Sunna ambao wanadai kwa Allah yuko juu, akafanya taaliki zake. Sasa sisi tutamkubalia vipi? Na sisi tukileta taaliki zetu ambazo zinaeleza usahihi wa hadithi hiyo kwa hawa muasiruna au katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, utakubali? Bila shaka huwezi kukubali. Kwa hiyo tuletee uthibitisho ambao unakubalika na watu wote, ndio kinachotakiwa hapa. Lakini pia huyo unayemtuhumu Muhammad ibn Fadl, Muhammad ibn Fudail ni mwanachuoni ambaye wamemkubali wanawachuoni wengi na kumwadilisha wanawachuoni walio wengi, na waliomtia maneno ni baadhi yao. Kwa hiyo katika mambo ya jarh wa ta'dil kuna maelekezo yake, ni wakati gani hadithi ya mtu fulani haichukuliwi na ni wakati gani yachukuliwa. Hayo yote natakiwa uyazingatie. Sasa wewe kwa nini umekimbilia kwa Ibn Abi nani al-Imam Abu Hatim ar-Razi aliposema sheikh? Kwani umeambiwa kwamba mtu akishasema sheikh hadithi yake haichukuliwi alafu inakuwa munkar? Hayo umeyatoa wapi? Tupe ilmu katika hilo kama kweli umezungumza kweli katika hilo. Lakini pia huyo Muhammad ibn Fudail ni katika mashekhe wa shekhe wal Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Imam al-Bukhari miongoni mwa mashekhe aliyopokea kwake au kwao ni mwanafunzi wa shekhe huyu Muhammad ibn Fudail rahimahullahu ta'ala. Na waliomdonoa huyu shekhe katika wanawachuoni wamemdonoa kwa sababu ya zalla yake katika aqida, lakini si kama katika mambo ya kupokea hadithi. Walimbomoa katika mambo ya aqida yake kwa sababu alikuwa na tashayyu, baadhi yao wanasema hivyo na wengine wanasema mengine wanayasema. Kwa hiyo wewe usituletee katika jambo hilo kama baadhi ya wanachuoni walivyoteleza al-Imam An-Nawawi, Ibn Hajar katika mambo ya sifat, lakini haituchukulii hilo kutochukua ilmu yao, kwa sababu misingi madhubuti wanayo na ilmu waliokuwa nayo na jalala waliokuwa nayo katika umma na mambo waliotetea katika sunna, isipokuwa kupata zalla katika mlango fulani, hilo halipelekei kutochukua elimu yao katika upande mwingine. Haya inatakiwa uyafahamu kwamba hizo ni dhawabiti ziko kwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa na ni waadilifu katika hilo, alhamdulillah.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf sio kila ukimuona rawi aliyetuhumiwa na baadhi ya zallat katika mambo ukachukulia kwamba ndio kwenye hadithi zake basi hizo ni munkar. Hilo haliwi hivyo, itakiwa ulifahamu hilo Sheikh Yusuf bin Diwan. Kwa mfano Al-Imam Abu Hatim amepokea riwaya kutoka katika kitabu chake Al-Jarh wa Ta'dil. Mimi nakuonesha kitabu, wewe umeniletea internet, kitabu cha huko cha Sagafi alichofanya taaliki. Mimi nakuletea kitabu moja kwa moja Al-Jarh wa Ta'dil kukuonesha kwamba wao wanasemaje wanachuoni kuhusu huyo. Hapa imetajwa riwaya Al-Imam Abu Hatim katika kitabu chake Al-Jarh wa Ta'dil ametaja riwaya mpaka fikia hadathana Harbu ibn Ismaila fima kataba ilayya qal qultu li Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, nilisema kumwambia Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal, Muhammad ibn Fudail, wasemaje kuhusu Muhammad ibn Fudail? Qala kana yatashayya, akasema alikuwa anaushia, yani ushia anakusudia atashayyu inayokusudiwa na wanachuoni wa zamani, yuqaddimu Aliyan ala Uthmana, anamtanguliza Ali juu ya Uthman, sio kama ushia huu Ithna Asharia wanaosema hawa wanaodai kwamba Ali radhiallahu anhu ameporwa ukhalifa kadha. Yeye anaona kwamba Ali ni bora kuliko Uthman radhiallahu anhuma, ndio maana ya tashayyu. Lakini akasema wakana hasan alhadith, na alikuwa ni mzuri wa hadithi. Huyo wa kwanza huyo. Riwaya nyingine imekuja kupokelewa kutoka kwa Abdurrahman, anasema hadathana Yaqub ibn Ishaq, ametuhadithia sisi Yaqub ibn Ishaq fima kataba ilayya, katika aliyoandika kwangu, anasema qala hadathana Uthman ibn Sa'id ad-Darimi au ibn Sa'id ad-Darimi, amenisimulia mimi Uthman ibn Sa'id ad-Darimi qala, anasema sa'altu Yahya ibn Ma'in, nilimuuliza Yahya ibn Ma'in an Muhammad ibn Fudail, kuhusu Muhammad ibn Fudail, faqala thiqatun, akasema huyo ni thiqa. Watu wa hadithi wanaelewa akisema thiqa ni nani, kwa maana ni mtu anasilii kuchukua hadithi zake, ni mtu madhubuti kabisa katika hadithi zake. Kwa hiyo Yahya ibn Ma'in anaona Muhammad ibn Fudail ni thiqa. Katika riwaya nyingine imekuja hadathana Abdurrahman qala sami'tu Aba Zur'ata yaqul, nimsikia Abu Zur'a akisema Muhammad ibn Fudail saduqun min ahli al-ilm, kwamba Muhammad ibn Fudail ni saduq katika ahlul ilmi, katika wanawachuoni. Haya ndiyo maelezo kutoka katika kitabu Al-Jarh wa Ta'dil cha Abu Hatim Ar-Razi rahimahullahu ta'ala. Lakini kabla ya hapo kuna maelezo nimeyasahau. Hapa anasema hadathana Abdurrahman qala sa'altu abi an Muhammad ibn Fudail faqala shaykhun, afwan, faqala shaykhun, akasema ni shaykh. Sasa natakiwa ukatutafutie wewe Sheikh Yusuf bin Diwan, sheikh maana yake ni nini, wanakusudia nini wanawachuoni? Iko ueleze pale. Je, akisema sheikh ni munkarul hadith, kwamba hadithi zake ni munkar na hazichukuliwe, hazikubaliki? Ndo akasema tena hadathana Abdurrahman qala sami'tu Aba Zur'ata yaqul Muhammad ibn Fudail saduqun min ahli al-ilm. Haya ni maelezo ya wanawachuoni. Ibn Hatim Razi riwaya alizozileta kuhusu nani? Kuhusu Muhammad ibn Fudail rahimahullahu ta'ala. Mwingine aliyetaja habari za Muhammad ibn Fudail ambaye Sheikh Yusuf bin Diwan hamtaki, anasema huyo ni munkar, hadithi zake ni munkar, ni Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Mwamba huyo kama unavyomuita ni mwamba, mwamba kweli, alhamdulillah. Lakini sasa anasema katika Tahdhibu Tahdhib al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Tahdhibu Tahdhib juzuu ya 5 ukurasa wa 259 alipokuwa akimwelezea Muhammad ibn Fudail ametaja maelezo hayo, kisha akataja hapo, akataja kwanza wanafunzi wake waliopokea kutoka kwake, akataja miamba iliyopokea kutoka kwake, kisha akasema rawa anhu Thauri. Nimetaja hawa kwa sababu ndio maarufu. Amepokea kutoka kwake al-Imam Sufyan Thauri wa huwa akbaru minhu, na yeye ni mkubwa kuliko yeye kiumri. Kisha akasema wa Ahmad ibn Hanbal, na katika waliopokea kutoka kwake ni Ahmad ibn Hanbal. Katika watu walikuwa ni wakali, hawezi kupokea kwa mtu ambaye hana misingi katika mambo ya hadithi ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini kadhalika aliyekuwa anapiga vita bid'a, watu ambao ni mubtadia ambao hawafai kupokea kwao ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, lakini kali katika wanafunzi wake wamepokea kwake. Wa Ishaq ibn Rahuya au ibn Rahawayhi kama wanavyomuita Rahuya, Rahoya, Rahawai na Ishaq ibn Rahawai, nani asiyewajua katika ulimwengu wa ilmu? Wa Ahmad ibn Ashkab As-Saffar, na kadhalika Ahmad ibn Ashkab As-Saffar, wa Ahmad ibn Umar Al-Waki', kadhalika amepokea kutoka kwa Abu Khaythama wa Qutaiba wa Abdullah ibn Umar ibn Aban wa Abdullah ibn Amir wa Zurara wa Abu Bakr wa Uthman wa Abu Bakr wa Uthman ibn Abi Shayba, watoto ibn Abi Shayba wawili hao, wa Amr ibn Ali Al-Fari Al-Fallas wa Abu Sa'id Al-Ashaj wa Imran ibn Maisara wa Ayyash ibn al-Walid Ar-Raqam wa Muhammad ibn Ja'far Al-Faidi wa Muhammad ibn Sallam Al-Bikandi wa Abu Musa wa ala kulli hali wengi. Kisha akasema, akaanza kumwelezea sasa huyu mwana wa chuoni Muhammad ibn Fudail, qala Harbu an Ahmad, amesema Harbu kutoka kwa Ahmad bin Hanbal, kana yatashayya, alikuwa ana ushia, yani ushia wa kumtanguliza Ali juu ya Uthman katika ubora. Wa kana hasan alhadith, kama yale aliyasema al-Imam Abu Hatim. Wa qala Uthman ad-Darimi an Ibn Ma'in, na amesema Uthman ad-Darimi kutoka Ibn Ma'in thiqatun, kwamba ni thiqa, mtu madhubuti katika mambo ya hadithi. Wa qala Abu Zur'a, na amesema Abu Zur'a saduqun min ahli al-ilm, kwamba ni saduq katika ahli al-ilm, katika watu wa ilmu. Wa qala Abu Hatim, na amesema Abu Hatim shaykhun, kwamba ni shaykh, masala ya mustalahat. Wa qala an-Nasa'i, na amesema Imam an-Nasa'i laysa bihi ba's, hakuna ubaya kwake yeye, laisa bihi ba's, wanatumia katika mustalahati za hadithi. Wa qala Abu Daud, na amesema Imam Abu Daud As-Sijistani akasema kana shi'iyan muhtariqa, alikuwa ni Shia aliyetopea, huyo amemjeruhi vikali Abu Daud. Wa dhakarahu Ibn Hibban fi Thiqat, na amemtaja Ibn Hibban katika Thiqat, yani katika watu madhubuti. Waqala, na akasema kana yaghlu fi tashayyu, alikuwa anachupa mipaka katika tashayyu kama tushaeleza huko. Qala Ibn Sa'di wa Abu Daud tuufia sana, mpaka mwisho wa maelezo. Ala kulli hali wameelezwa hapa, atakayepata faida nitapiga ukurasa wa picha, mtu ataenda kusoma mwenyewe. Hii inaonyesha kwamba watu wengi wamemwadilisha na wengine wamemjeruhi. Sasa inatakiwa ujue Sheikh Yusuf bin Diwan akijeruhiwa mtu na wao akamwadilisha na ikawa hii iko hivi na hivi, inakuwaje? Si wakati wetu sasa hivi, lakini inatakiwa uyafahamu hayo kabla ya kuzungumza. Na ushahidi mwingine ni kwamba al-Imam al-Bukhari kuonesha kwamba huyu ni shekhe wa shekhe wa Imam al-Bukhari, na Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa shekhe wake huyu, kutoka kwa mwanafunzi wake huyu al-Imam Muhammad ibn Fudail rahimahullahu ta'ala. Ni hadithi imetajwa katika Fathul Bari, lakini pia katika Sahih Bukhari iko, lakini mimi nimechukua Fathul Bari kwa ajili ya kupunguza, kufanya wepesi wa kuielezea hadithi hiyo na kujua kwamba huyu anayekusudiwa ni Muhammad ibn Fudail. Katika chapa yangu ni juzuu ya 8 ukurasa wa 256. Ametaja hadithi hapa akaielezea, hadathana Muhammad ibn Ja'far Abu Ja'far qala hadathana Ibn Fudail. Huyu ni ina maana nani Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anataja sanadi yake kwamba yeye amepokea kutoka kwa Muhammad ibn Ja'far Abu Ja'far, shekhi wake huyu, kutoka kwa Ibn Fudail ambaye ni shekhi wa shekhi wake, an abihi an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kisha akataja hadithi hapa. Anasema katika maelezo hapa, anasema qauluhu, kauli yake, hadathana Ibn Fudail an abihi, amenisimulia mimi Ibn Fudail kutoka kwa baba yake, huwa Muhammad ibn Fudail ibn Ghazwana al-Kufi, walaysa li Fudail an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhu anhuma fi al-Bukhari siwa hadha al-hadith. Yaonesha kwamba kumbe hata Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa shekhe, yani shekhe wake Imam al-Bukhari ana shekhe wake ambaye ni mwanafunzi wa Imamu Muhammad ibn Fudail rahimahullahu ta'ala. Baada ya kumaliza kuleta ushahidi wetu kwamba tunamzungumzia Fudail huyu, habari zake ziko hivyo. Sasa tunakuja kwenye madai ya Sheikh Yusuf bin Diwani kudai eti sisi neno fi samaa tumelichomeka katika maneno ya Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, au maneno ya aliyoleta Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kwamba hayo yamechomekwa na mujassima hao. Yani mujassima maana yake ni watu wanaomtia kiwiliwili Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaudhu billah, sisi hatuwezi kufanya hivyo, wala hakuna katika Ahlusunna aliyefanya hivyo.
Lakini mimi nampa udhuru Sheikh Yusuf bin Diwan kwamba mimi nadhani hakijui anachokifanya katika kuchanganya changanya mambo, na hajamuelewa Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala alipoeleza athari hiyo, kisha akasema dhakarahu al-Bukhari fi tarikh. Aliposema ameitaja Imamu al-Bukhari katika tarikh, nafikiri Sheikh Yusuf bin Diwani anadhani kwamba kitabu tarikh ni Sahihu al-Bukhari, wakati hivyo ni vitabu viwili tofauti, lakini mtunzi wake ni mmoja, na hicho ndio kilichomchanganya. Lau kama angezinduka pale aliposoma taaliki ya huyo Saqaf alipokuwa akisema wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan fi tarikh, angeelewa maneno hayo, lakini nadhani hakuyaelewa. Ndio maana akatuletea haraka haraka nani Fathul Bari kwamba angalia hadithi hii inavyosema, angalia hadithi, akatoa ushahidi nyingi. Sasa na sisi tumwambia ile kanuni yako uliyosema kwamba si kila unapopiga kurasa ni sahihi madai yako unayokusudia, ndio hivyo hivyo tunakwambia na sisi kwamba si kila unachokileta hapa ni sahihi. Hapa Imamu al-Bukhari sio kwamba ameipokea katika Sahihu al-Bukhari, bali ameipokea katika Tarikhul Kabir. Tunayo sisi kitabu hicho, tunacho na mujalladi aliyotaja ndani yake upo na maelezo yake, inshallah twayatoa, twakuonesha kwamba Imamu al-Bukhari aliyoipokea fi samaa ipo na haijafutwa wala hajawekwa na mujassima kama wanavyodai eti sisi ni mujassima. Hatujachomeka maneno mle, bali ni maneno ameyapokea Imamu al-Bukhari. Hivyo usitake kuwadhanisha watu kwamba eti Imamu al-Bukhari hajataja kweli, hajataja fi samaa katika riwaya yake. Maneno yako si kweli, ameyataja maneno hayo na riwaya imepokelewa. Lakini pia riwaya hii imetajwa na wengi, ukiacha Imamu al-Bukhari, al-Imamu al-Bazzar katika kitabu chake Al-Bahru az-Zakhar ametaja, kadhalika Ibn Abi Shaiba katika kitabu chake Al-Musannaf pia ameitaja hadithi hiyo ambayo imethibitisha fi samaa kutoka kwa Abu Bakar. Athari ya Abu Bakar radhiyallahu anhu ni athari thabit inda ahli sunnati wal jamaa qatiba, imethibiti. Lakini mimi nitakusomea At-Tarikhul Kabir, vitabu vingine nimeshindwa kuvichomozea, niko navyo katika PDF, ikihitajika kwa PDF nitawatumia insha Allah, lakini kitabu Tarikhul Kabir ninacho mkononi hapa. Baada ya kumletea Sheikh Yusuf bin Diwan ushahidi wa kwamba tunachokizungumza sisi maneno haya hatujayachomeka, Al-Imam al-Bukhari amepokea katika tarikh na hadithi hiyo sio munkar. Hayo maelezo ya munkar ameyatoa Saqaf kutoka mfukoni mwake, hakuna hiyo kwamba ni munkar. Ametoa wapi Saqaf? Aje atueleze munkar ya vipi, au tueleze wewe Sheikh Yusuf bin Diwan ambaye umemfanya kama ushahidi. Lakini pia mimi nina ushauri kwa Sheikh Yusuf bin Diwan, kabla hujaja kutoa maalumati yetu yako hapa, hemu hakiki kwanza unachotaka kukizungumza, kwa sababu kuna vitu ukivizungumza ukawa hujavizungumza kwa utaratibu wake wa kielimu inavyotakiwa, unaharibu pakubwa, na watu wanadhania kwamba unachokizungumza ni hiki, kumbe unachokizungumza ni kingine. Kwa mfano, ulipokuwa unadai kwamba eti unamuelezea huyo unayemuita mwamba Saqaf kwamba anasema huyo mwamba katika hadithi hii kwamba ni munkar, kwa madai yake aliyoyadai yeye kwamba ni munkar, wewe ukadai kwamba hadithi hii imeongezwa maneno, kwa hiyo hadithi hii ni munkar. Kwanza nataka nikwambie, hadithi ikiwa imeongezwa maneno, lau kama kweli ingekuwa imeongezwa hayo maneno fi samaa, ingekuwa ni mudraj, sio munkar. Hiyo inatakiwa ulifahamu. Katika masala ya hadithi nikwambia hapo umeingia bahari pana sana. Mudraj ndio hadithi iliongezwa maneno na sio munkar. Munkar ni maana mengine, sio wakati wake wa kuyasema hapa. Lakini pia umesema Abu Hatim Razi, Abu Hatim Razi sasa ni Abu Hatim, ani sabqul lisan, nadhani utakuwa umeteleza ulimi wako. Lakini mahalu shahidi ninapopataka mimi pale uliposema kwamba wadhakarahu al-Bukhari ta'liqan, eti kwa tafsiri yako ukasema na akaiwekea ta'liq ya Imam al-Bukhari, si kweli. Maana ya ta'liqi sio maana ya ikisema Bukhari rahimahullah ta'ala ameipokea ta'liqan, sio maana yake kwamba ameiwekea ta'liqi. Kuna kitu kinaitwa al-muallaqat. Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, lil-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, ina maana yake mbali kabisa, sio kutia ta'liqi. Si hivyo Sheikh Yusuf bin Diwan, na haya sio wakati wa kuyaelezea, lakini nataka nikueleze kwamba hapa bahari uliyoingia si yako. Hapa ulikuwa unataka kuaminisha watu kwamba haya aliyozungumza Jamada si ya sawa na sawa sawa ni 1 2 3, lakini sasa hata istilahati za wanachuoni bado hujazipatia. Halafu sehemu nyingine Huyo Saqaf anaposema kwamba wa Uthman ibn Sa'id, asema wa Uthman bin Sa'id ghairu thiqatin indana, hilo limetoka mfukoni mwake. Hakuna aliyemtangulia katika watu wa hadithi aliyesema Uthman bin Sa'id ad-Darimi kwamba ni mtu ambaye sio thika. Moja hilo. Pili, hakuna aliyemtangulia Saqaf katika wanachuoni kusema kwamba Sa'id na ni Uthman bin Sa'id ad-Darimi rahimahullahu ta'ala ni mujassim. Hayo ni matusi yake, ameamua kumtusi yeye kama yeye. Tupe mwanachuoni katika zama zake au zilizokurubiana na yeye aliyesema kwamba Imamu Darimi ni munkar, ni mujassim, hutopata hata mmoja. Haya yamekuja baada ya kukuta nyinyi watu mfano wako Sheikh Yusuf bin Diwan ambao wanapinga hili jambo la kuwa Allah yuko juu ya arshi, mlipokuta kwamba kumbe huyu bwana amepokea hizi hadithi na msimamo wake ni huu, ana raddu ala aljahmiya, mkamuita kwamba ni mujassim, kama ilivyokuwa kawaida ya watu wanaokataa mambo ya uluu na sifati Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika yake, huwa wanawatuhumu wanachuoni walioenda mrengo huo kwamba ni mujassimun, na si sawa hivyo. Kama upo ushahidi tuletee kwamba Imamu Darimi ni mujassim asiyekuwa Saqafu. Huyu Saqafu hazingatiwi hata chembe huyu katika mambo ya kielimu, mambo ya hadithi haya. Lakini wewe ukaitoa indana, ukayakata maneno ya huyo Saqafi mwenyewe, ukasema unasema wa Uthman ibn Sa'id ghairu thiqa, kwamba Uthman ibn Sa'id sio thiqa. Hiyo indana ni ya Saqafu hiyo. Kwa hiyo unawadhanisha watu kana kwamba ni watu wa hadithi wamezungumza kwamba kumbe ni mtu mmoja huyu Saqafu ambaye ana chuki na Ahlusunnah wal Jamaa. Sisi huyo hatumkubali. Ndugu zangu Waislamu, wasikilizaji wa mjadala huu, mpaka hapa mshajua kwamba sisi sio walaghai wala sio, hatuna Israiliyat. Maana akisema Israiliyat akusudia la haula wala quwwata illa billah, akusudia kwamba Uyahudi, yani kufanya Uyahudi wa kuchomeka baadhi ya maneno. Sisi hatuko hivyo, bali mi naona hizi sifa zinarudi kwa wale ambao wanatetea jambo ambalo analitetea yeye, kwa sababu ndio wanaotaka kuyafuta maneno ambayo yamethibiti katika sunna. Hilo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuthibitisha hii kauli ya Imamu Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba imethibiti, tulimpa pia kauli ya nani? Al-Imam Abdullah bin Abbas au sahabi huyu Abdullah bin Abbas Bahar aliposema kana Allahu ala al-arshi qabla an yakhluqa shay'a, alikuwa Allah juu ya arshi kabla ya kuumba kitu chochote. Mbona hujaijibu hiyo Sheikh Yusuf bin Diwani, ukakimbilia hii ya Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa sababu umekuta kuna baadhi ya maneno yamechomekwa chomekwa na watu ambao hawaaminiki katika mambo ya kielimu, ukamchomeka ukamletea Saqaf kama eti ni mwiba kwetu. Huyo si mwiba kwetu hata kidogo. Tuletee wanachuoni mu'tabarun wenye kuzingatia na mambo ya hadithi, wanaomjeruhi na wanaosema kwamba hii hadithi ni munkar, haifai kuitolea ushahidi. Tuletee kama utampata hata mmoja. Lakini pia tujalie, naftaridhu jadalan, kwamba kweli hii hadithi hii ya Ibn Abu Bakar haiko, basi hata Abdullah ibn Abbas hujamuona. Nitatuma kitabu chake tena hapa chini insha Allah, maneno yake tena aliyaleta al-Imamu al-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika al-Ulu. Tulimsomea maneno haya, kana Allahu ala al-arshi qabla an yakhluqa shay'an thumma khalaqa al-qalam, au kama qala radhiyallahu ta'ala anhu. Mbona hukuyagusa maneno hayo? Kumbe yamethibiti. Ina maana kwako yamethibiti hayo, ukaona haya tu ya Abubakar, haya mengine ukayasahau, au Saqaf naye alisahau kuyajeruhi hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na mimi nawaambia kama alivyowaambia Sheikh Yusuf bin Diwani, kuweni makini na jambo la dini yenu ya Uislamu. Msikubali kupotezwa na yeyote mzungumzaji. Sio kila mzungumzaji anakuwa anadai madai ya kweli. Kuweni makini na jambo la dini yenu. Hapa tunamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin. Hatuzungumzii mishkaki hapa na mandazi, tunamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wawe makini sana na jambo la Allah jalla wa ala katika kumjadili yeye. Usije ukafananisha kama unavyojiona wewe au viumbe fulani na majini si malaika, ukadhani kwamba ndio kama Allah alivyo. La, Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hafanani, hakuna kitu chochote mfano wake. Kwa ndugu zangu wafuatiliaji wa mjadala huu, ni kwamba lile neno fi samaa halijachomekwa kama alivyodai Sheikh Yusuf bin Diwan, madai yake yameruka patupu Na maneno yake yamekufa kifo cha kawaida kabisa, kama anavyoniambia mimi yamekufa kifo cha kawaida, na yeye pia maneno yake yamekufa kifo cha kawaida kabisa, na madai yake yameruka patupu. Lakini pia madai yake Sheikh Yusuf anaposema kwamba sisi hatuoni tabu kuchomeka visivyokuwemo, na sisi tumwambia ndugu yetu Sheikh Yusuf bin Diwani kwamba na yeye haoni tabu kuwasingizia wenzake mambo ambayo si kweli, kama hivyo alivyotusingizia kwamba tumechomeka yasiyokuwemo, na sisi tumwambia wewe upati tabu kutusingizia yasiyokuwemo katika jambo ambalo hatuna tuma, unatupa tuma ambazo hatuna. Si kweli kwamba amechomekwa, haya maneno yapo, isipokuwa wewe hujayajua. Ndio maana jana nikakwambia alimta shay'an wa ghaba anka ashiya'u. Basi wewe ungeuliza kwamba kweli haya maneno kama alivyosema admin, wewe ungekuja ukaniuliza haya maneno umeyatoa wapi? Mimi ningekujibu hivi kama ninavyokujibu hapa. Lakini sasa wewe umekuja kutuhumu kwamba hayamo, ukakimbilia Sahih al-Bukhari na Fathul Bari. Mambo hayaendi hivyo ya kielimu, Sheikh Yusuf bin Diwan. Ma hakadha ya Sa'd turadul ibilu. Kwa hiyo tunaona Sheikh Yusuf bin Diwani maskini, ufahamu wake ndiyo uliomdanganya na sio maandiko kama yalivyoandikwa. Akadanganywa na Sakafu huyo, naye akaja akatuletea hoja za Sakafu ambaye ni adui kwa wale anaowaita mawahabi. Hatuwezi kukubali mambo yake bila udhibiti vya ilmu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mpaka sasa tushaona kwamba maneno yapo yamethibiti fi samaa na hakuna kigegezi kuyataja, na Abubakar radhiallahu anhu aliyasema kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuweni makini na jambo la dini yenu ya Uislamu. Sheikh Yusuf bin Diwani amesema maelezo yangu kwa asilimia 99 hayana ukweli, yani na maana yameruka patupu. Na mimi namwambia maelezo yake kwa asilimia 100 hayana ukweli ndani yake, kama alivyosema mimi 99.9.9, na mimi namwambia mimi nampa asilimia zote 100 kwamba maneno yake yameruka patupu na hakuna pa kuyaweka tena. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nataka nitoe tambihi kidogo kabla ya kwenda mbele. Sheikh Yusuf bin Diwan, tunapojadiliana, huu ni mjadala wa kielimu na watu wanahitajia kupata ilmu na maarifa kwa kitu tunachokizungumza na wapate faida na waondoke nayo. Hutakiwi kuchukua maneno ambayo hawajulikani wazungumzaji wake, au ni watu ambao wanachuki na sisi mathalan, ukatuletea sisi, haitakiwi. Au ukaingia Google ukachukua maneno. Kwa mfano, siku ile ya kwanza kabisa ulichukua maneno kwenye Google, maneno ya Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, ukaniletea hapa, alafu kaanza kusema na Imam Al-Baihaqi anasema hivi na hivi, ukayanukuu kwenye Google. Mimi nikanyamaza kimya, sikusema chochote. Mimi hutoona hata mara moja nakuletea maneno kutoka Google, nitakuwa nakuletea vitabu biidhnillah na kwa mujibu ninavyofahamu, lakini sitokuletea maneno kutoka Google. Na ndio sharti la admini, alisema unatoa kitabu na kurasa. Kwa hiyo hili jambo inatakiwa lisifanyike. Kutuletea vitabu ambavyo wamevihifadhi mpaka mashia katika maktaba zao si usahihi wala si uadilifu katika kutuhukumu sisi. Ukatuhukumu na mtu ambaye ni khasimu wetu, haitakikani. Tuhukumu na wale ambao tunawakubali wote sisi. Halafu jambo lingine, maelezo uliyotoa kwenye audio hii, ulikuwa unasoma kitabu gani? Tupe picha ya kitabu na maneno yake, ganda la kitabu na maneno katika ukurasa wake. Umeyatoa wapi maneno hayo ulikuwa ukiyatupa? Maana mimi nilikuwa nasikia unaongea tu, unaongea maneno matupu tu bila ushahidi wowote. Ukaanza kuzungumza hapo, ukatoa maelezo ambayo yako mtakuja kuyasikiza, kwa sababu nimeitagi nani hii audio yake, mtaenda kumsikiliza asoma kitabu gani Sheikh Yusuf bin Diwan, au umeyatoa Google hayo maneno, tuambie ili sisi tujue kwamba haya maneno tuyafuata wapi. Lakini kutuletea tu maneno ukaanza kutusomea hapo, na mimi hiyo kazi naiweza sana tena kuliko wewe. Mimi kwenye mambo hayo ni mjanja kuliko wewe. Kutumia Google, kutumia Chat GPT naweza kuitumia vizuri tu, lakini katika wakati wa uwanjani hapa inatakiwa utuletee vitabu kwamba nimeyatoa kitabu fulani haya, lakini kuja kutusomea tu maneno matupu, sisi hatukubali bana, kwa sababu wewe unatuambia haya maneno katika Tarikhu Tabari, mwende mkayaangalie, msipoyakuta mje mniambie. Sheikh Yusuf bin Diwani bana, yaani sisi tuanze kuhangaika kufunua hiyo Tarikhu Tabari, ukurasa wenyewe hujatuambia ni ukurasa gani? Basi ungekuwa na kitabu ukatuonesha haya hapa, mbona hujatuonesha Sheikh Yusuf bin Diwan? Ilikuwa inatakiwa utuoneshe hayo maneno kwamba haya hapa, lakini hujatuonesha. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa utuoneshe maneno haya yako wapi. Lakini jambo la pili, inaonekana haya maneno pia ulipoyatoa pia hujaelewa yanakusudia nini maneno hayo. Kadhalika Ile hadithi aliyoitaja Imamu Al-Dhahabi, ile tuliyoitaja ya mwanzo, iko katika Tarikhu Al-Kabir lilimami Al-Bukhari rahimahullah ta'ala, sio katika Sahihu Al-Bukhari, ilo lifahamu. Kwa ndugu yangu Sheikh Yusuf bin Diwani, usitoke nje ya makubaliano. Tumekubaliana kwamba ukileta maneno lete ushahidi wa kurasa na gamba la kitabu, ikiwezekana utajie na juzuu ya ngapi. Hayo ni mambo ni muhimu sana kwa mambo kama haya, ili watu wastafidi vizuri, sababu hapa kuna tulabul ilmi, wanafunzi, kuna watu wa kawaida, lakini wataka ushahidi wayaone. Na admini wetu aliweka utaratibu kwamba ni lazima utoe ushahidi, si maneno matupu. Kwa hiyo mpaka sasa sisi hatujaamini kwamba yale ni maneno ya Imamu Tabari hata kidogo, mpaka utuletee ushahidi alafu tuamini, alafu tujue kwamba, alafu tukwambie kwamba huo si ushahidi wa kile ulichokileta. Lakini kadhalika neno kufun maana yake sio aina wala sio kaifia ili jambo bali maana yake ni kifano au chenye kufanana. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala na chochote chenye kumfanana, hakuna chochote kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufun, bali haya mambo yametajwa katika vitabu vya fiqhi. Utakuta maneno ya alkifaa, utakuta alkifaa watu kuwa usawa katika mambo ya kuoana. Utakwambia tafuta kufua, tafuta kufu yako, yani mwanamke ambaye mwaendana, usio kawa wewe mwenyewe walalia mihogo waamkia dagaa, alafu atakwenda kumuoa Mwarabu ambaye anataka mafuta ya 50,000 si kitu gani, utazeeka mapema. Sasa ndio maana inaitwa alkifaa au kufun, sio maana yake aina kama ulivyotuambia hapa au kaifia. Hakuna Kiarabu hicho Sheikh Yusuf bin Diwani. Lakini pia ufahamu kwamba maneno hayo hayana ushahidi wowote wa kusapoti wewe, kwa sababu hata sisi hakuna anayesema kwamba Allah amezungukwa na pande, hakuna. Sisi tunasema kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, Allah yuko juu ya arshi yake, basi tunakomea hapo. Masala ya upande mmekuja kuyaleta nyinyi baada ya kuwa mnapinga ulu, mkapinga kwamba Allah kwa sababu hana upande, kwa hiyo hayuko juu. Hiyo juu aijuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sio sisi kwamba twaijua hiyo ulu ikoje. Huyo Allah mwenyewe hatumjui yukoje, hizo sifa zake hatuzijui zikoje. Sasa tunajuaje ulu yake wakati ni sifa yake alijisifia nayo? Haya mambo inatakiwa uyafahamu. Kwa mtu ambaye amesalimika anaelewa vizuri na yazungumza, lakini kama mtu ashapatwa na zalla, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa ndugu zangu Waislamu, baada ya kuyaeleza yote haya niliyoeleza, hili kwa ni taaliki ya maneno yake. Ametupa kazi kubwa sana ya taaliki, lakini alhamdulillah kuna faida kubwa pia kwa wanafunzi na wafuatiliaji kwa ujumla wa Uislamu wao. Kuna faida kubwa kwa sababu mpaka leo mimi naamini watakaoshuhudia mjadala huu kwa idhini ya Allah, ikiwa wamekusudia kuifahamu dini yao, hakuna atakayetoka hapo hana hoja. Atajua kumbe hapa inabidi nipite hapa, hapa inabidi nipite hapa, hapa wamesema hivi, hapa kadha. Bila shaka kuna faida kubwa katika mjadala kama huu ni wa kiilmu, na tunamuomba Allah atie baraka katika mjadala huu na ajalie ikhlas. Kwa ndugu zangu Waislamu, nataka kuambia kwamba kuweni makini na jambo la dini yenu. Dini yetu sisi ni utukufu na dini yetu ina heshima kubwa, na tunayemzungumzia hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin. Hataki kumchezea chezea kwamba ilikuwaje si kadha kadha. Hayo mambo hatuyaruhusu hata kidogo, inatakiwa tuyakemee vikali na tuyazungumzie kwa adilla kawiya zilizokuja. Mpaka hapo nasema mimi nimehitimisha taaliki zangu juu ya maneno ya Sheikh Yusuf bin Diwan. Aslahana Allah wa iyyah, barakallahu fikum. Naingia sasa katika kujibu maswali yake. Katika kuyajibu maswali yake ndugu yangu Sheikh Yusuf bin Diwan, kwanza nataka niwaambie kwamba mimi naamini mtu yeyote aliyesikiliza mjadala wetu kuanzia mwanzo mpaka hapa, nikimpa maiki kwamba jibu hayo maswali atayajibu yote bila kupepesa jicho, kwa sababu hayahitaji dalili yoyote zaidi ya tuliyozungumza. Kwa hiyo insha Allah nitapita mle mle nilivyozungumza ndivyo nitakavyomjibu Sheikh Yusuf bin Diwan. Hilo la kwanza. Jambo la pili, haishurutishwi kwamba nikimjibu Sheikh Yusuf bin Diwan aridhike na majibu yangu, kwa sababu najua hatoridhika. Isipokuwa watakaojua kwamba nimejibu au sikujibu ni wale wasikilizaji. Yeye hatoamini kwamba nimejibu au sikujibu. Kama vile ambavyo mimi sishurutishi kwamba nikimuuliza maswali ajibu kwa lazima niridhike atakaponijibu. Mimi najua siwezi kuridhika kwa vile atakavyonijibu, kwa sababu yeye ana msimamo wake na mimi na msimamo wangu. Lakini sharti utapoulizwa swali usilikwepe, ulijibu.
Ama masala ya kuridhika, hayo ni mengine. Nadhani hapa nimeweka msingi mmoja madhubuti sana kwamba hakuna lazima ya kuridhika mimi kumridhia atakavyojibu, na yeye wala si lazima aniridhishe, aniridhie nitakavyomjibu, isipokuwa mimi nitajibu maswali yake yote kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa was-sadad. Swali la kwanza aliloliuliza Sheikh Yusuf bin Diwan anasema Allah alikuwepo na hakukuwa na kitu chochote. Swali, wakati alipokuwepo, nitanukuu sehemu katika maswali kwa sababu yanafahamika, ashayauliza. Wakati alipokuwepo na hakuna kitu chochote, naomba maneno ya salaf yanayotubainishia kuwa Allah baada ya kuumba arshi akahama kwenda juu ya arshi. Nadhani alikusudia hivyo, baada ya kuumba arshi au mbingu akahama kwenda juu ya arshi, kwa mujibu wa akwali za salaf. Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hakuna salaf hata mmoja aliyesema kuwa Allah alihama kwenda juu ya arshi, kwa sababu kwanza hajatuambia alikuwa wapi kabla hajaumba hiyo arshi. Hajatuambia Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba kitu chochote, hajatuambia kwamba Allah alikuwa wapi mpaka sisi tujue kuwa eti alihama kutoka huko alikokuwa huko ambapo hakuna mahala, alafu ikawaje akaenda juu ya arshi huko. Sisi hatukalifishwi na hilo. Sisi tunachokijua ni kuwa Allah yuko juu ya arshi kama alivyojisifia yeye mwenyewe. Kwa hiyo hatukalifishwi, na kama alivyosema Allah yeye mwenyewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumetaja akwali za salaf na akwali za aima juu ya kuthibitisha hilo. Hivyo ndivyo tunavyoamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Alikuwa wapi kabla ya hapo? Hatujui. Wewe mwenyewe hujui wala mimi sijui, kwa sababu hajatuambia na wala hatujakalifishwa na hilo. Kwa hiyo sisi tunabaki Arrahmanu ala al-arshi istawa, amintum man fi sama, na aya kama hizo na adila katika ahadith na akwali za salaf, kisha tunakomea hapo hapo, kwa sababu anayejizungumzia ni yeye Allah. Haturuhusi kumuuliza limadha wa kaifa wa mata na mfano wa maswali kama hayo. Sisi haturuhusi kuuliza hayo maswali kwa sababu Allah yeye amejithibitisha kwenye nafsi yake kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Tunakomea hapo na haturuhusi kuongeza. Endelea kujibu swali la kwanza. Kama vile ambavyo hatukalifishi sisi kuuliza kuhusu baadhi ya viumbe wake ambavyo hatuvioni wala hatuvijui habari zake, Allah hajatuelezea. Kwa mfano, Allah ametuelezea Yaajuja na Maajuja kwamba wao ni wafisadi katika ardhi na wana ukuta maalum umejengwa, ulijengwa na Dhulqarnain. Sisi mpaka leo hatujui huo ukuta uko wapi, mpaka leo, na uko hapa hapa duniani, lakini hatujui uko wapi. Sasa labda uje utuambie, labda inawezekana Sheikh Yusuf bin Diwan ana elimu na hilo kwamba ukuta wa Yaajuja na Maajuja uko sehemu fulani, hajatueleze, lakini mimi naamini kwamba hajui, kwa sababu Allah ametuficha hiyo elimu, lakini ametuaminisha kwamba uko ukuta wa Yaajuja na Maajuja. Mbona hatuoji kwamba huo ukuta ulikuwaje na sasa hivi uko wapi? Na ametuthibitishia kwamba aliyeujenga ni Dhulqarnain katika Suratul Kahfi, lakini hatuulizi. Kama vile ambavyo hatuulizi kuhusu kiti cha shetani. Mtume swalla sallam anatuambia kwamba shetani huwa anakaa kwenye kiti chake ndani ya maji, alafu anatuma majeshi yake kwenda kufanya ufisadi katika ardhi, kisha anakuja kuwapokea. Wewe umefanya kazi gani? Umefanya hiki, atoka, hujafanya chochote. Wewe umefanya nini? Ameacha nimewafarikisha watu fulani na fulani. Ah, wewe umefanya kazi, njoo hapa ukae. Anamkurubisha. Je, hicho kiti kiko wapi? Kiko bahari ya Hindi au bahari ya Atlantic au bahari gani? Hatujui. Kina maji kina kiasi gani? Hatujui, lakini tunaamini kwamba shetani ana kiti chake cha enzi katika maji, baharini au ziwani, hatujui. Kwa hiyo hayo si maswali ya kujiuliza. Sasa usiniambie kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala al-khaliqu li jami'i hadhihi al-ashya. Ittaqullaha ya ayuha nnas, kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la pili najibu, anasema Mwenyezi Mungu ambaye Jamada anasema Imamu Tabari anajua yuko juu ya arshi, na akaweka aya masikini asiyoijua maana yake. Huyo huyo At-Tabari ndiye asemaye Mwenyezi Mungu hana upande, hana kulia, hana kushoto, hana juu wala chini. Kwa kuwa arshi iko juu, kwa kuwa arshi iko juu, maana yake ni upande wa juu. Huyo Imamu Tabari anakataa kuwa hana juu, na ndio huyo huyo kwa mujibu wa ufahamu wa Sheikh Jamada anasema yuko juu ya arshi. Je, anajenga swali sasa, huyo Mwenyezi Mungu aliye juu ya arshi, ambapo juu ya arshi ni upande, na ndiyo huyo Imamu Tabari Anayesema hana upande ni yupi Allah mwenye upande na yupi Allah asiye na upande? Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ifahamike kuwa as-salafu salih hawakuwa na maneno kama haya, mambo ya upande, si almakan, aljiha, si kadha wa kadha, hayo hayakuwepo, hawakuwa nayo hayo as-salafu salih, wala hakukuwa na mjadala kwa maswahaba hata kidogo, kwa sababu wao walielewa ayat wakazichukua juu ya dhahiri yake kama zilivyo, hawakuzifanyia tawili wala nini, kwa sababu lilikuwa zinatabikiana maumbile yao kwamba Allah yuko juu, kama ambavyo Sheikh Yusuf bin Diwan kabla ya kusoma vitabu vya hao aliyowasoma alikuwa anaamini kwamba Mola wake yuko juu, lakini akaja kubadilisha msimamo baada ya kusoma vitabu vya watu ambao wamekhalifu njia ya salafu salih. Kwa hiyo ndugu zangu, haya masala ya jiha wal makan wa hakadha yalizuka, yalikuja baada ya kuja wapingaji wa kuwa Allah hayuko juu, kama Sheikh Yusuf bin Diwan. Walipokuja Jahmiya wakawa wanapinga kwamba Allah hayuko juu, kwa sababu tukisema yuko juu tutakuwa tumempa upande. Wakamfananisha Allah na viumbe wake kuwa eti kiumbe anapokuwa juu kwa sababu ana upande fulani, basi na Allah yuko hivyo hivyo. Basi ndio ahlul ilmi wa zama hizo wakaambia, ikiwa mtapinga aljiha kwa maana ya jihatul ulu, basi hapo mmekosea, lakini mkipinga jiha kwa maana Allah hana upande ambaye ni makhluqa au ambao ni makhluq, basi mmepatia katika hilo. Sasa unaposema kwamba Allah hana jiha, ikiwa unakusudia kwamba jiha kwa maana ya kiumbe, basi utakuwa umepatia. Lakini ukiwa unakusudia aljiha, kuipinga jiha kwa maana ya kwamba ulu Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah yuko juu, basi umekosea katika hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia yeye mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba yuko juu ya arshi. Hilo linatakiwa tubaki nalo sisi kwamba Allah yuko juu ya arshi. Ama wewe kutulazimisha kwamba ikiwa yuko juu basi ni upande, haya inatakiwa utupe ushahidi wewe. Sisi tunasema Allah yuko juu, yukoje? Hatujui. Ukishasema Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kwa maana umempa upande, hapo wewe unatakiwa ututhibitishie, kwa sababu una force sisi tuseme hivyo. Sisi tunasema Allah yuko juu, ikilazimika kusema mambo ya jihatul ulu ambayo ghairu makhluqa, ambayo sio kiumbe na anayejua sifa yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sifa ya ujuu ni yeye peke yake anayejua. Lau kama ingekuwa si watu kubadilishwa akili zao walizokuwa nazo mwanzo, haya mambo yasingekuwepo ya maelezo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, salafu salih hawakuwa na mjadala wa mambo kama haya. Ndio maana hutokuta kauli yao kuhusu mambo hayo, hutokuta kauli ya sahaba yeyote azo mambo ya jiha, si makaa, si kadha. Wao walikuwa wanazichukua hadithi kama zilivyokuja na ayat, wanazielewa hivyo hivyo, hawakuwa na fikra tofauti na hiyo. Ama unapolazimisha kwamba hayo maneno ya Imamu Tabari, maneno ya Imamu Tabari, inatakiwa utuletee hayo maneno kwa picha na kitabu, usituletee maneno matupu kama ulivyoyasoma ai Tabari katika tarikhi yake, tarikhu Tabari amesema hivi na hivi, tuletee wewe, unatakiwa tuletee, usitutake sisi twende tukarejee. Kuna wengine sio wanafunzi humu, kwanza wanasikiliza maneno yako na unapokupiga kurasa na kutolea ufafanuzi. Kwa hiyo habari za kutuambia rejea kwa Tabari katika tarikhi, usipokuta njoo uniambie. Sasa hayo mambo gani sasa Sheikh Yusuf bin Diwan? Haitakikani hivyo. Weka kitabu, weka kurasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tunakomea kwamba Allahu ala al-arsh, na sisi tunakomea hapo, wala hatuendi mbele wala haturudi nyuma, twaishia hapo hapo kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Bas. Swali la tatu, Sheikh Yusuf bin Diwan anasema ikiwa kama Allah anashuka kwa dhati yake kutoka juu ya arshi kuja mbingu ya dunia, huko juu ya arshi anakuwa amemwacha nani? Na maneno mengine ambayo sitoyataja sababu ni maneno hayana faida kwa kuyazungumza hapa. Hasi kwamba ameuliza swali hilo, yani si hoja haja ya kuyataja kwa sababu yashayataja na mshayasikia huko. Sasa kwanza, hii ni nje ya mada yetu, ilikuwa swali hili lisije kwa sababu hapa hatujazungumzia mambo ya kushuka Allah jalla wa ala, lakini kwa sababu ushalileta tutalijibu hili swali. Nataka nikwambie kwamba hakuna salaf hata mmoja aliyesema kuwa Allah akishuka kwenye mbingu ya dunia basi huko juu inalazimu kuwa asiwe juu ya arshi. Hakuna salafi hata mmoja, bali sisi tunasema Allahu yanzil nuzulan yaliqu bijalalihi, Allah anashuka kushuka ambako kunalingana na utukufu wake.
Hatusemi kaif. Ukishasema kwamba akishuka huko juu amwacha nani, na maana umemfananisha Allah na viumbe wake. Ndio maana sisi twawaambia wale wanaotikadi kama itikadi ya Sheikh Yusuf wanakuwa ni mushabbiha, wanamfananisha Allah na viumbe wake. Yani anapiga taswira kwamba mimi ninaposhuka gorofani, nikitoka gorofa ya kwanza kuja ya pili huko juu nakuwa sipo, basi na Allah ndio hivyo hivyo, akishuka basi huko juu anakuwa amegeura, amekuja kwenye mbingu ya dunia. Je, nani kakwambia wewe? Inatakiwa uamini kwamba Allah anashuka. Anashuka shukaje? Hatujui. Kwa hiyo sisi tunaamini yaliyokuja katika sunna kama alivyotusema, alivyotuambia Imam Muhammad bin Zaid tuliyosoma jana katika maelezo yake, tunayaamini kwamba Allahu yanzil, Allah anashuka, lakini kushuka kwake hatujui kukoje. Aiacha arshi, hayo hayakuhusu wewe. Inatakiwa uamini kwamba Allah anashuka, bas ukomee hapo, kama alivyokoma Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza, basi na yatosha, ina ndio imani yenyewe. Na inatakiwa ufahamu Sheikh Yusuf kwamba hapo unayemzungumzia ni Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, sio kitu kingine. Kwa hiyo kuna maneno na lugha unazozitumia zinaogopesha sana. Wallahi mimi nikisikiza nasikia ukakasi mkali sana kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba akata masafa aenda kadha na kadha, ni jambo la hatari. Sisi tunatakiwa tuthibitishe kuwa Allah yuko juu ya arsh, tukomee hapo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza juu ya kila kitu, na Allah anaweza kuwa anashuka na yuko juu ya arsh. Hayo wala hayapingani, lakini sisi hatujui, je, ashukaje? Hilo hatulijui. Sisi tunaamini kwamba Allah yuko juu ya arshi, na akwali za ulama zimekuja waliokuja kuwapinga hao Jahamia waliokuja na fikra hizo, kana kina Imam Ibn Battah na wengineo wamewapinga vikali sana katika vitabu vyao Al-Ibana na vinginevyo na mfano wake. Lakini kwa salafu MJADALA hii haikuwepo hata kidogo, wala hawakujadili mambo hayo, kwa sababu wanajua anayezungumza hapa ni Mtume swalla salam, anamzungumzia Mola wake. Kwa hiyo wanakuwa na adabu ya hali ya juu, wala hawahoji chochote. Mimi nitakupa mfano Sheikh Yusuf bin Diwan pamoja na wanaonisikiliza. Allah anaelezea siku ya Kiyama kwamba anaelezea kuhusu mtu anayeswali kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala, unapokuwa watu wanapokuwa na swali, mtu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah husema hamidani abdi, amenihimidi mimi mja wangu. Anaposema arrahmanir rahim, anasema athna alayya abdi, amenisifia mja wangu. Idha qala maliki yaumiddin qala majjadani abdi, amenitukuza mja wangu. Hao wakati mmoja watu wanaswali karibia milioni 100 duniani mfano, na kila mmoja anazungumza kwa sauti yake. Huyu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, anaimaliza. Huyu anasema maliki yaumiddin, huyu anamaliza hivi, lakini sauti zao Allah hazimchanganyi, na kila mtu anamsifia, anamwambia kama alivyosema majadani abdi, hamidani abdi. Na inawezekana wengine wakamaliza kwa pamoja, wengine wakamaliza, huyu anamaliza, huyu anaanza, lakini hazimchanganyi na Allah anawaitikia. Sasa jambo la Allah usilifananisha na jambo la viumbe. Wewe huwezi kuambiwa kitu na watu 10 tu ukakielewa. Huyu asema hiki, huyu asema hiki, huyu asema hiki, asema hiki, alafu amwambia wewe nimekupa, wewe nimekupa, wewe hakuna. Wakati wao Allah anawaruzuku waja, wakati wao anaumba, wakati wao anapangilia mambo ya waja, wakati wao anafanya hivi. Sasa jambo la Allah si kama jambo la viumbe. Sheikh Yusuf bin Diwan yajue hayo. Hilo ndio jibu la swali la tatu. La nne, ikiwa Allah mnadai yuko juu ya arshi na hali ya kuwa Mtume swalla sallam anasema Allah anakuwa baina yake na baina ya kibla, kwa mtu anayeswali, baina ya mtu anayeswali na baina ya kibla, kwa maana yuko mbele ya mtu anayeswali kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Je, hapo ndiyo mbinguni anapokaa Allah subhanahu wa ta'ala? Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamethibiti na tunayapitisha juu ya dhahiri yake kama yalivyokuja, kama zile nusus nyingine za Allah yanzilu, anashuka. Hatusemi kwamba anagura kutoka juu ya arshi, yeye ndiye anayejua anavyoshuka, na hivyo hivyo ndiye anayejua kwamba anakuwaje mbele ya mwenye kuswali. Na swali hili ni jepesi kama umeelewa majibu ya juu, lakini ni gumu kama hujaelewa hayo majibu mengine, itakuwa tunacheza tu. Lakini mfano mtu anaweza kusema jua liko mbele yetu, na kwa mfano wa kiakili, bana, leo nimetembea na jua lilikuwa mbele yangu bana. Je, jua limeshuka ardhini liko mbele yako, kwa maana unalitazama machoni mwako hapa, au liko mbele yako lakini liko juu? Hicho ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa rabbu jalla wa ala. Kwa hiyo kwani inapingana nini kwa Allah yuko baina ya mwenye kuswali mbele yake, halafu hapo hapo yuko juu ya arshi, na yeye ndiye anayejua namna gani anakuwa mbele ya mwenye kuswali. Sisi tunazipitisha kama zilivyokuja nusus, wala hakuna kupingana katika hilo. Kwa hiyo nusus kama hizi, mtu ambaye ana maslaki salama anazielewa vizuri tu, lakini mtu kama ashakuwa na jambo kama hili ambalo alidai Sheikh Yusuf bin Diwani, hata umpe dalili 100,000 au milioni 1 hawezi kuelewa.
Swali la mwisho, naona simu yangu inaenda kuisha chaji na mimi niko sehemu ambayo sina chaji, sijatembea nayo, wala haula wala quwwata illa billah, imebaki na asilimia 3, lakini ngoja nimalize inshallah. Unasema Mwenyezi Mungu anasema al-Haqa katika sura al-Haqa, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, na wataibeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo malaika nane. Swali langu ni kuwa siku ya Kiyama malaika wataibeba arshi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio asema, je, Mwenyezi Mungu siku hiyo atakuwa wapi? Au naye atabebwa pamoja na malaika juu ya pamoja, atabebwa na malaika pamoja na arshi yake? Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Sisi hatujakalifishwa kuulizwa swali kama hilo. Maadamu Allah ametuambia wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, si tuamini hivyo hivyo. Je, arshi yenyewe ikoje? Hatujui. Itabebwaje? Hatujui. Malaika hao ni wakubwa kiasi gani? Hatujui. Yeye Allah atakuwa wapi? Hatujui. Na hili ni kulazimisha kwamba eti Allah amebebwa na arshi. Sisi tunasema Allah yuko juu ya arshi, sio amebebwa na arshi. Elewa hayo Sheikh Yusuf bin Diwan, uelewa wa sahihi kabisa. Sisi hatusemi kwamba Allah amebebwa na arshi, tunasema Allah yuko juu ya arshi. Hilo linatakiwa kufahamika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo haya ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa wewe uthibitishe kama zilivyokuja na utawakaf. Hautakiwi kuhojihoji kwamba inakuwaje inakuwaje, kwa sababu utahoji mambo mengi. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama anasema kwamba ngozi hizi, ngozi zetu zitazungumza hizi, kadhalika miguu yetu itatoa ushahidi, itazungumza, na mikono yetu itazungumza siku ya Kiyama yale tuliyoyafanya. Na watu watasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, na watasema kuziambia ngozi zao, kwa nini mmetolea ushahidi nyinyi? Qalu, ngozi zitasema antaqana Allah, ametuzungumzisha Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye amekizungumzisha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyekuumbeni kwa mara ya kwanza kabisa. Allahu akbar. Nas'alullaha husna alkhitam wa na'udhu bihi min alhawri ba'da alkawr, na'udhu billahi min an-nar, nasallallahu aljanna. Allahu akbar. Kwamba ngozi zetu zitakuja kuzungumza siku ya Kiyama, zitatoa ushahidi juu ya yale tunayafanya. Wewe si waenda kutoa kufanya zinaa, kuiba, waona kwamba nikitembea basi hakuna anayeniona, nikiwa chumbani na zini hakuna anayeniona. Ngozi yako ya kuona siku ya Kiyama itatoa ushahidi. Je, ngozi ina kilimia tonge? Ngozi ina ulimi? Ngozi ina meno? Au ina kitu gani mpaka izungumze? Anayejua namna ya kuizungumzisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ghaibia, na ndio maana Qur'ani imetuambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wanaamini mambo ya siri na mambo ya ghaibu aliyoficha Allah jalla wa ala. Allah ametufichia mambo haya kuhusu yeye itakuwaje siku ya Kiyama, hajatuambia, ametuambia wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamani. Kwa hiyo wewe usijitie kuja kuzungumza masala kama haya kuhusu Mola wako Allah jalla wa ala aliyekuumba wewe. Wewe inatakiwa uamini, amanna bih kullun min indi rabbina. Haya ndio inatakiwa, ndio itikadi ya Uislamu, na Muislamu inatakiwa hivyo. Lakini asianze kuuliza kuhusu kiyama yatakuwaje, je, Allah atakuja amebebwa? Wallahi ni maswali ya hatari sana haya, na ni maswali ya kuweza kutuangamiza sisi, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimemjibu Sheikh Yusuf bin Diwan kwa mujibu wa yale niliyoeleza, na alhamdulillah mpaka hapa nimehitimisha. Ninamuomba Allah jalla wa ala atuwekee baraka katika mazungumzo yetu, na atuongoze sisi na wote Waislamu katika haki, na atukutanishe sisi katika Jannatul Firdausil A'la. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikimalizia nitoe tambihi kwamba Waislamu, chungeni Uislamu wenu na akida yenu, na watoto wenu na watu wenu wasomesheni akida ya Ahlusunnati wal Jamaa kutoka katika vitabu na maswali zinazotegemewa, na kadhalika. Tuepukane na kumsikiliza kila mmoja. Jambo hili ni jambo la hatari, tunazungumzia jambo la Allah jalla wa ala. Wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.